Nachukua cotton bado nakata, naiweka mafuta, naiweka huko ndani. Sasa mtu akifika yeye anaona tu maybe kama ashafika mwisho na ni cotton tu nazuilia asiende aniguze ile nyungu ya mtoto nianze kubleed tena. Akiguza nyungu ya mtoto nasikia tu kabisa uchungu, sasa singeweza kukua na kuvumilia.
Kuvumilia.
Sasa mi nilitoka sasa nikaanza bleeding. Kutoka hapo sasa nikaanza kubleed. Nikienda na mtu damu inatoka. Sasa unajua watu wengi pia hawapendi hivyo. Na pia kuna watu wenye pia wanapenda hivyo, lakini bado mimi naficha. Sasa kukaa sasa customer walikuwa wanakuja, naacha katoto na sifai kukafungulia mlango, na kalikuwa kanafaa kakae mahali kuna joto. Nakuja nakafungu na nakaeka kwa meza. Sasa hapo nilikuwa nikitumia meza, nakaekelea kwa meza, nakuja namalizana na customer tu, ile namfichia tumbo huku mbele na huku nyuma asione venye nimeshonwa. So nilikuwa tu nikilala. Sasa kabla mtu agundue ilikuwa ni ngumu juu sikuwa napandisha nguo yangu kabisa yote.
Maisha iko aje?
Maisha iko salama. Bado naendelea kupambana.
Kama mama.
Kama mama.
Saa hizi uko na watoto wangapi?
Sasa hivi niko na watoto watatu.
Aha.
Nashukuru Mungu.
Wa kwanza kwa miaka ngapi saa hizi?
Wa kwanza anaelekea 13 years. Wa pili anaelekea 8 years. Na huyu mdogo ndiye amefikisha 1 year.
1 year.
Yeah.
Saa hizi mama umefikisha miaka ngapi?
Okay, ndio naenda kutune 29.
Hello. Alright, karibu sana kwenye stori zetu.
Asante.
Kitu cha kwanza, kwani wewe unaekanga wig? Unajua watu wa wig ndio hushuka line sana.
Hapana. Ni okay, si kupenda kwangu kushuka hivi. Juu ningekuwa nina uwezo naweza shuka tu kama wale watu wengine. But nimeshuka hivi juu ya kitu moja ama uchungu fulani. Nituma sasa nikuwe nakaa hivi venye niko.
Venye uko.
Ndio.
But as usual sisi tunasemanga kwamba we listen, we hear, but we don't judge. And then another thing, just know you look good, okay?
Yeah.
Bado unakaa peng hata kama wewe ni mama. Bado unakaa kitu, eh? Bado chuma, eh? Karibu sana kwenye stori zetu. Kwa majina kamili mimi najulikana kama Titus Lusega. Kabla tuanze sana, watu wangu nawakaribisha kwenye show yetu. Stay around, make sure kwamba una subscribe na like una comment, alafu pale chini unaweka notification bell on, manake today's story is one of the amazing stories. Kama kawaida nakuletea story ambazo zinakufaa wewe kama mtazamaji wangu. Kama unajua kama huja subscribe, this is the correct moment to do so. Niko maeneo fulani ndani sana, najua watu mnajua mahali kunaitwa Kayole, ndio nimeweza kusafiri, niko mahali kunaitwa Kayole kwa ghetto fulani. Hapa ndio tunafanya story yetu ya leo. Right. Mama, nataka kwa mtu ambaye anakutazama kwa leo uweze kutueleza majina kamili ni nani, umezaliwa wapi, ukalelewa wapi na safari ya maisha ilianzia wapi? Karibu.
Okay, kwa majina yangu naitwa Grace Wanjiru Wanjiru. Mimi ni mkaaji wa huku Naivasha. Lakini si ati kuzaliwa hapa Naivasha, tuliingia mwaka wa 2007 wakati kulikuwa na vita side za huku Rift Valley, side za Moro. So hiyo time nilikuwa mdogo sana, nilikuwa kitu grade 5 ndio tulitoka hizo side za Moro tukakuja sasa tumelelewa Naivasha. Na pia na wazazi wetu wote wako au ndio walituleta hapa after kwetu kwa kuwa na maneno ilikuwa ikitokea ya vita. Kwa kuwa kuna brother yangu aliuliwa hapo katikati. Sasa tukaweza kutoka hapo tukakuja Naivasha. So nimesomea hapa Naivasha mpaka kumaliza shule kwangu na pia kuolewa. Nimeolewa tu hapa but niliolewa nikiwa msichana mdogo sana juu ya maisha venye ilikuwa inatupeleka juu wakati hiyo wakati tulikuwa watu wengi. Tulikuwa familia ya watoto 16. Sasa ikategemea wenye wanaanza kuwa wakubwa wakubwa, mnaanza tu kujitoa mapema, mnaenda kutafuta kazi ndio muweze kulisha wenye wako nyuma yenu. So mi nilioleka nikiwa miaka 14. Mtoto wangu wa kwanza nilipata nikiwa 16 years. Ndio huyo sahii ako na miaka kumi na anaelekea miaka 13. Wa pili Yani huyo wa kwanza nilizaa kama bado nikiwa msichana mdogo, so tukakuwa tunaretana na mzee wangu na tukaachana, nikaweza kurudi nyumbani. Niliporudi nyumbani akakuwa pia yeye juu alikuwa anapenda raha, akaenda na tukaachana kabisa, na akatafuta familia ingine na akaoa. So mi nilikaa kwetu mpaka wakati sasa nilifikisha miaka ya kitambulisho, nikatafuta kitambulisho, nikaanza kutafuta kazi, kazi za nyumba ndio ilikuwa kazi yangu niweze kulisha kaka kutoka Kenya. Sasa nimeachiwa Kenya nilizaa nikiwa na miaka ndogo. Sasa ilifika mahali nikaitwa na mtu kaniita hapa Nairobi kazi ya nyumba, na juu ya maisha yenye nilikuwa nikipitia after nimetoka kwa ule jamaa mwenye nilikuwa na yeye baba mtoto, so tukakuwa wazazi wangu wameanza sasa pia kunitengea hapo juu nimezaa nikiwa mdogo sana. Sasa nilitoka nikawachia huyu mtoto kijana, nikakuja kazi sedi za Thika, kazi ya nyumba. Kufika pale nilikuwa nalipwa 3,000. 3,000 juu sikuwa najua kitu yoyote na sikuwa najua pesa. Sasa nilikuwa nikipewa zile pesa natumia mama yangu, mimi nabaki na tuseme kama 500, nabaki tu nayo ya kununua vitu zenye sina zenye msichana anahitaji. Nilifanya pale mpaka ikafika mahali tukakosana na bosi wangu. Kukosana na bosi wangu nikaamua kutafuta dadangu, tukuwe tunaishi na yeye ndio anitafutie kazi juu ya already nishapata kitambulisho. Sasa ndio nilitoka nikakuja Nairobi, tukakaa na dadangu, akaniambia atanitafutia kazi, nikamwambia nitangoja tu anitafutie kazi. Sasa tukiwa hapo ndio tulikaa, idea ikakuja kwa akili yangu juu nilikuwa napenda kazi sana. Yaani nilikuwa na idea ya kazi but ni venye sikuwa na pesa yenye naweza kuweka ile kazi. Sasa nilifika nikamwambia juu si tumetoka kwetu Naivasha, kwetu Naivasha kuna samaki mingi. So nikamwambia akiweza fungua kazi tunaweza kuwa tunauza na yeye zile samaki, nitakuwa naendea. Sio ilifika tukakuwa tumeanza hiyo kazi na ikashika sana. Ikafika mahali akanigeuka. Nigeuka si kukufa moyo. Ndio ilifika mahali nikiwa hiyo harakati nikapatana na mwanaume. Huyo mwanaume akasema ako na haja na bibi. Mimi je, ile mashida pia yenye nilikuwa napitia pia kwa dada yangu, nikaamua wacha niolewe. Kuolewa ndio nikakuwa na familia yangu pia, na Mungu akanisaidia nikapata mtoto msichana. Sasa msichana wa pili. Sasa tukiwa pale kafika jamaa akaniambia si hatuwezi kaa na yeye Nairobi, naweza enda kwao nyumbani, nikuwe nakaa nyumbani, yeye atakuwa anakuja nyumbani. So vile nilienda pale, mimi sikukataa juu nilikuwa mjamzito na nilikuwa napitia mambo mingi sana. Ilibidi tu niende kwao nitulie mpaka nijifungue mtoto, nikipata nguvu nirudi nikuje tuendeleshe maisha ya kawaida. Sasa mimi nilikuja nikaenda kwao, kukakaa kwao ndio ikafika mahali mpaka hakuna communication yangu mimi na yeye, na niko ile yani nakaa na wazazi wake, yani ningetaka kuongea na yeye napitia through simu ya mama yake, ndiye anasema anataka kuongea na mimi, naletewa simu. Sasa ilifika mahali nikaamua sina nguo za mtoto, nikatoka kwao nikaenda Nairobi mahali jamaa alikuwa anakaa, mahali tulikuwa tunakaa na yeye. Sasa kufika pale hakufurahia after venye aliniona hakufurahia juu sikumwambia nikikuja. Kamuitisha ufunguo za nyumba, ndio nikaenda nikafungua nyumba. Kwenda ndio nilipatana na vitu yenye sikuwahi amini kama pia yeye anaweza nifanyia hivyo. Juu nilienda nikapatana na CD zimetumiwa, karatasi ziko hapo chini. Kukuja jamaa nikamuuliza, akaniambia ati alikuwa amesaidia rafiki yake nyumba. Nikamwambia unawezaje saidia rafiki yako nyumba na ile hali unajua hii nyumba iko na bibi? Hakuongea. Alitoka, tukakuwa sasa tumekosana naye juu sikuwa nimejifungua bado. Sasa ndio alikuja akaniambia, mama yake akapiga simu nyumbani akasema turudi tuende tuongee hizo maneno. Sasa hapo ndio tulienda tukaongea zile maneno zikaisha, na nikarudi, sikukaa huko tena, nikarudi Nairobi juu niliwaambia siwezi kaa nao nyumbani. Ile hali jamaa kama anafanya hivi kama si yuko heri tu nirudi hapo kuwa anafanya vitu zingine kama namuona. Mi niliamua nikakuja na nikachukua mtoto wangu kijana, tukakuja naye juu tulikuwa time yenye niliolewa mi nilienda na mtoto wangu. Sasa kukaa naye pale nikaona Kijana mahali anakaa naweza tafuta shule na huyu kijana mkubwa aweze kusoma nikae naye karibu. Sasa kufika ndio tulikaa na kijana kwa nyumba. Alikuja usiku baba yao. Akafika kitu saa 6 ya usiku ndio alikuwa amefunganga kazi. Kufika kijana wangu, juu nilikuwa bado niko mjamzito, kijana wangu ndiye alimfungulia juu hakuwa mtoto, alikuwa anaelekea kitu 5 years. Ndio alikaa kumfungulia mlango, ndio jamaa kuingia kwa nyumba, alikaa kwa kiti na amefunguliwa na kijana wangu. Ndio akakaa kidogo, sijui alifikiria nini, akaenda nyuma ya mlango akakojoa mbele ya mtoto wangu, na ule kijana anamuona. So mi niliumia sana na nikaamua siwezi kaa kwa hiyo ndoa tena, juu mtoto wangu alifanya kujifunika kichwa juu aliona juu hakuwa anaficha kitu yoyote, na yenyewe nyumba ilikuwa single, choo zilikuwa nje. Nikaona sasa hiyo ni madharau ameanza kunifanyia. Okay, mi nilitoka pia nikarudi kwao juu nilikuwa na haja sana na ndoa yangu. Nikaenda tukakaa chini tena na wazazi, wakaniambia nikae pale kwanza nijifungue. Mimi nilipoenda pale nilijifungua vizuri mtoto wangu wa msichana. Tukakaa, akaanza sasa hata sipati hata chakula, hakuna kitu yoyote natumiwa. Yani nikitaka nguo za mtoto lazima nilikuwa naletewa na dada ya kijana juu hakuwa anaweza hata kuninunulia nguo. Sasa ilifika mahali mimi nikaona yenyewe nimeanza kuteseka sana, watu hao wanaenda kazi wananiacha kama hata sina chakula. Nilitoka nikarudi tena Nairobi. Hapo ndio nilikuja nikapata kijana alioa, ako na bibi mwingine na mimi sijui. Ndio mi nikatoka na ile depression zangu nikaenda mpaka Mombasa Road. Kwenda Mombasa Road, sasa nilikuwa na plan kutafuta gari ya kunipeleka mpaka Mtito Andei huku kama unaenda Mombasa. Nilikaa pale nikafika, nilikaa around kitu 4 hours kabla sijapata gari yoyote. Nilikuwa nimetulia tu mahali, nimekaa chini tu peke yangu, nashindwa nifanye nini. Sasa akili yenye ilikuja iliniambia niweze kumaliza huyu mtoto wangu msichana, nimrushe chini ya lori, hata kama akikanyangwa pia hata mimi nijirushe. Nikiwa hapo ndio palikuja lori, nikaomba lift na ikasimama ikanipeleka mpaka mahali nilikuwa nafaa niende. Kwenda nikafika mpaka Mtito Andei. Hapo ndio nilianza safari ingine ya maisha juu nilienda nikakutana na marafiki pale Mtito Andei.
Mtito Andei.
Au marafiki wakaniambia kuna kazi mtu anaweza fanya, inaweza kuwa inakupea pesa venye unataka, inategemea na wewe mwenyewe. Sasa hiyo time nilikuwa na mtoto wangu sasa kaka kadogo, ule kijana mkubwa nilikuwa nishamwacha kwa kijana, so sikumbeba. Mi nikakaa, wakaniambia mtu ukikuja huku mtu anachukuanga guest room. Ukichukua guest room unajiuza hapo na mtoto. Ukiwa na mtoto unamweka hata kama ni kwa meza, analala kwa meza, wewe unafanya kazi yako, mkimalizana unamchukua tena unamrudisha kwa kitanda. So mi nilifanya hivyo, nikakuwa naumia juu si kupenda kwangu kufanya ile kazi.
Ngoja. In fact the first time walikukaribisha, wanakukaribisha kwa guest house na mtoto.
Eh, wamenikaribisha kwa guest house juu palikuwa tu na wanawake pia walikuwa na watoto huko.
Wewe mara yako ya kwanza wakikwambia hapa unafanyanga hivi, unaendanga na mtu unamleta hapa, mtoto unamweka hapa, ulihisi aje kwa moyo wako? Kumbuka kwamba mahali umetoka umekuwa ukiteseka.
Ndio.
Saa hizi badala ya upumzika, sasa ndio mateso intako. Ulikuwa una feel aje kwa moyo wako?
Okay, nilikuwa na feel vibaya juu after nikienda sasa, tuseme hata nikienda nje kutafuta huyo customer, nilikuwa naenda tu kwa roho yangu kama ninasikia tu kilio juu enyewe sijapona vizuri na pia niko na mtu na hao watu wenyewe, mtu akikupatia pesa hataki kujua kama atakuumiza ama hatakuumiza, na wewe uko na haja na pesa. So walinikaribisha siku ya kwanza, wakanionyesha, wakaniambia unakaa hapo, unaacha mtoto, unaacha kama umefunga nyumba, unaenda nje, unaongea na customer, mnarudi na yeye, mkimalizana anakulipa, yeye anaenda. Sasa ikakuwa tu ni hivyo, ikifika jioni mi natoka naenda. Sasa bahati mzuri ile room yenye nilikuwa nimepewa ilikuwa na hizi tokens za kucheza. Sasa ilikuwa na tokens mbili. Sasa hapo ndio nilikuwa naweza kuweka mtoto wangu nikizishikanisha juu huwa zinakaa kama kiti, nazishikanisha zinaenda kwa ukuta, zina face ukuta. Zikiface ukuta, mi naweka mtoto wangu, saa hawezi anguka huku.
Oh, zinamshikilia.
Zinamshikilia hii side asianguke. Sasa hii side yenye imekaa hivi inaguza ukuta. Sasa nilikuwa namtandikia hapo kama ni blanketi hiyo ya guest, namtandikia chini, nachukua kama ni baby yake, baby show yake namwekea juu asiumwe na umbu yoyote. Ndio naweza kufanyia kazi hapo.
Ah, isa hiyo kalikuwa kamefikisha kama miaka ngapi?
Kalikuwa na kitu miezi, ilikuwa naenda miezi 6. Kalikuwa miezi 6. Sasa nilikuwa nikikaeka hapo juu kalikuwa kakubwa. Kuna venye ulikuwa unapata kana tano, unapata kama kashatoka. Na sasa nilikuwa naogopa kasiende kwa mlango, nipata kama kamerudisha mlango. Sasa nikakuwa bado tu ninang'ang'ana naye. Sasa ilikuja siku kama sio siku kama zingine. Nikakuja nikapatana na customer, akakuwa ananilipa vizuri. Nikakubali. Sasa kukuja mi sikujua kama huyu jamaa tukilala na yeye kuna venye atakuja atoe furugu. Sasa ilifika mahali mtoto wangu alikuwa amelala tu hapo kwa tokens. Sasa yeye akaniambia tutaenda na yeye shot moja atanipatia 300.
Huyu ni customer umepata kule nje.
E, na nishamleta. Sasa mi ndio najisimamia hizo trust, mi ndio nanunua maji yenye ataogea, mi ndio nitalipia. Sasa ilikuwa ni hivyo, kama ni tissue mi iko side yangu. Sasa side yake tu ni ya kuja na pesa. Sasa ilifika mahali nikakaa, akiwa akaniambia sasa tufanye hiyo kazi, mi nikaamua kufanya tu na yeye. Si hiyo mtoto amelala. Ilifika mahali mtoto akaamka, bado tu tunaendelea na hii kazi. Nikamwambia wacha tu ninyonyeshe mtoto aache kulia juu sio vizuri. Akaniambia hapana, nishakulipa pesa yangu, wewe ugoje mpaka nimalize. So alikataa mpaka kuniachilia. So mtoto alilia akalia mpaka sasa time yenye ilifika mahali nikashout. Kushout ndio huyo mwenye alikuwa anapeana room akakuja akagonga gonga mlango, akasema tufungue hiyo mlango. Sasa ndio nikafungua, akaulizwa ni nini, akasema amenilipa pesa na sijammalizia shughuli yake yenye alikuwa akitaka. Mi nikasema yenyewe tumekaa na wewe karibu 1 hour, hakuna kitu inaendelea, mtoto ndo huyo analia, hutaki kusikia. Kabla huyu mwenye alikuwa anapeana room aongea, alikuwa asharuka na akashika mtoto mguu. Sasa huyu mtoto wangu mdogo kumshika mguu, akaniambia kama juu kichwa ilikuwa imeinama, akaniambia kama utanirudishia pesa yangu mi mtoto wako namgongesha. Kwenda sijui alienda akamshika vibaya, mtoto akatereza, zile tokens zikamgonganga kichwa. So mi nikaona tu kuliko mtoto wangu auliwe, is better tu nimrudishie hii pesa yake, hata kama amenitumia within 1 hour ajani aoni kama hiyo ni kitu na sitaki fujo. Mi nilimpatia zile pesa zake.
Ilikuwa how much?
Ilikuwa 300.
Na amekaa na wewe wanao.
1 hour. Na bado Sasa mi hiyo hata hakuna kitu ilikuwa imeendelea juu hata hiyo moja hakuwa amemaliza.
Kwani ilikuwa zilikuwa short ngapi?
Sasa but alikaa sana mpaka mi mwenyewe nilikuwa na uchungu juu after time yenye nilimpatia pesa yake akatoka akaenda, mi sikutoka tena, hata sikuenda kutafuta customer mwingine juu yenyewe nilikuwa nimeumia sana, na mtoto pia si kujua kama alikuwa ameumizwa sana juu sikuwa hata na kitu naweza mpeleka hospitali. Okay, mi nilikaa pale mpaka ikafika siku nikaamua kuliko niteseke hivi, heri tu nirudi nyumbani. Mi nikakuja nikaendelea tu kutafutana na customer mpaka nikapata mtu alikuwa na lori, kaniambia naweza kupeleka mpaka Naivasha. Sasa ikakuwa sasa na yeye atanitumia usiku mzima ndio nibebe anipeleke mpaka Naivasha na hata nilipa.
Aje.
Sasa yeye hakuna kitu yeye alinipea, aliniambia sasa mimi nitakusaidia kukubeba lakini itabidi tu nilale hapa. Mimi nikaona kuliko aende, heri tu niache alale ndio akubali kunibeba. So tulilala na yeye usiku mzima mpaka ikafika asubuhi, akaniambia tuoge ndio tutoke tuende. Juu hata pesa hata ya breakfast hakuna kitu tulipata. Hata penye tulikuja naye kwa barabara alikuja akasimama Machakos. Kusimama Machakos akaniambia kuna kitu anaenda kuangalia. Mi bado tu niko na mtoto, akaniacha tu kwa gari, yeye akaenda akakula na akarudi. Sasa ndio tukaendelea tu na safari, nikaenda mpaka nyumbani. Wenda ndio nilienda nikapata wazazi wangu wakiwa wote, babangu na mamangu. Nikawaelezea venye kunaenda, wakaniambia hapana, huwezi kubali kukaa hapa ile hali kama ule mtoto mwingine hayuko. So mi nilichukua miguu nikarudi tena, ndio nikuje niweze kurudi na ule mtoto juu sikuwa nimemzaa kwa ile boma. So nirudi na yeye nyumbani juu alikuwa Mama yangu alikuwa, nilikuwa nimemuita baba yangu. Sasa tukarudi na yeye nyumbani vizuri. Kukuja nikakaa nikatulia tulia kidogo, ndio nilishika mtoto wangu. Hata sikuambia wazazi ati nimekujia mtoto, nikabeba mtoto tukarudi nyumbani. Sasa kwenda nyumbani ndio niliweza kutengwa. Kuna kwetu kuna nyumba tatu. Kuna nyumba ambaye ilikuwa ikilala mbuzi na kuku na ndio store. Sasa hiyo nyumba tu ndio nilienda nikapewa, nikaambiwa hapa tu ndio nitakuwa nalala na watoto wangu. Kuingia huko sasa nikakuwa sasa naendelea kuhustle pia, naenda nafulia watu nguo, narudi. Ikafika mahali sijui kulienda aje, mama akaanza kunitolea sufuria zangu mbili, ananitolea na vikombe mbili, ananiambia akitoka, ananiambia niache kama nimepika. Sasa alitoka akaenda, mi nikaachwa tu kwa hiyo boma, mi kukakaa na mama yangu ndio nikaenda nikiwa bado nateseka, chakula imeanza kukua ni shida. Mama akitoka anaacha kama amefunga kwake, hakuna mahali tunaonana nao, so hata wakikuja mi hata tukiingia kwao sitting unapata hata tunafukuzwa. Mi nikaona sasa hapa enyewe hawanitaki kabisa. Mi nilitoka nikaamua kwenda kutafutana na sister ya mama yangu. Tafutana na sister ya mama yangu akaniambia yeye anapanga kwenda Saudi Arabia. So mi nikaona hata kama aka katoto kangu ni kadogo, better tu niende ni risk maisha yangu nione kama itakuwa sawa. Juu nimetoka kwa umalaya na yenyewe naendelea kudhulumiwa na kudhulumiwa zaidi. Mi nikatoka, nikaenda nikaongea na anti yangu akaniambia yeye hata ako karibu kumaliza process ya kwenda. Akaniambia atanipea huyo agent wake, akuwe anitafutia hadi passport ndio niende. Mi nikakubali kila kitu. Mi bado hata nikiendelea na hiyo maneno nilikuwa bado niko nyumbani. Bado tu nalala tu kwa hiyo nyumba juu ilikuwa na shimo. Sasa baridi ilikuwa ikikuja, mtoto wangu unapata amefungana mpaka kifua. Lakini sasa huwezi ongea. Sasa nilikuwa nachukua kama ni nguo zake mahali tunalala na naziweka kwa hizo mamianya ndio mahali ataweka kichwa hiyo baridi isimfikie. So mi nilikaa nikakaa na mama yangu. After sasa process nikakuja nikaambia mama yangu juu nimechukua ID na yeye. Nikamwambia mama, sina birth certificate na imesemekana kuna mahali nimeenda kutafuta kazi wameniambia niende na photocopy ya kitambulisho yako. Mama yangu alininyima, akakataa kunipatia hata hiyo photocopy na nilikuwa nimechukua naye na ID yake juu ninaitwa Grace Wanjiru Wanjiru. Sasa yeye ndiye alikuwa anafaa nipe kitambulisho yake nifanye photocopy niende naye ndio niweze kupata birth certificate. So alikataa, ikabidi niambie agent venye kuko, akaniambia tutapanga namna ya venye kutaenda. Ndio agent akaenda akaandikisha akanichukulia birth certificate na akasema sina wazazi. Sasa hapo ndio nilipata birth certificate ya kutuma niende nitafutiwe passport. Sasa ilifika mahali tukakuwa tu tuko na hiyo process ndio inaelekea kuisha. Nikakuja sasa nikaambia mama yangu, kaambia mam, mimi nataka kwenda side za Uarabuni siku, yani nilimwambia tu kama mzazi wangu nisikie venye ataniambia. Akaniambia wewe ukienda na huko utaenda kukufia huko, utarudi. Nikamwambia mama, mbona useme nitaenda kukufa na mimi mwenyewe napenda kujifanyia kazi. Akaniambia huko si kuzuri, kama utaenda huko ujue sasa utajua mtoto wako utaachia nani. So mi nilinyamaza nikasema juu sina mahali hakuna mtu naweza achia mtoto, wacha tu nitulie mpaka niogojee mpaka siku yenye nini passport itatoka ama hizo visa, nitakuwa nimejua kama nitaenda ama sitaenda. Ndio nikakaa tena nikaenda, si kukufa moyo, nikaenda nikakuta sasa shosho yangu, sister, si shosho yangu sasa mwenye amezaa mama yangu, mama ya mama sister ya mama ya mama yangu. Kamkuta nikamwambia shosho, mi na plan kuenda hizi nchi za nje na I hope maneno itakuwa sawa. Shosho naye alirudishia hivyo akaniambia, uko sure ukienda huko utatoboa tu, utapigiwa simu tuambiwe tukukujie ushakufa. Nikaambia shosho, hamfai kuniambia hizo maneno, mi napitia. Hata ukienda nyumbani utaona mahali mi nalala mi na mtoto wangu. Ikifika asubuhi mtoto akiamka ameganda mpaka mikono. Shosho akasema hiyo ni kawaida ya mama yako. Mi nikamwambia tu ni sawa, wacha tu niendelee kung'ang'ana. Sasa hata hakuna mtu nirudi nikaambia tena venye kunaenda. Ilifika mahali mi mwenyewe nikafanyia hiyo connection, na ikafika ni siku ya kwenda. Sasa nilikuwa nakaa tu na delay, wananiambia visa imetoka, nijitayarishe naweza enda. Nasikia tena moyo wangu sijui nimeachia hawa watoto nani.
Juu hawa watoto wenyewe kama nimewaacha kama hivi ndio naonyeshwa madharau yenyewe, sijui hawa watoto watakaa maisha gani. So nilikuwa naenda tu nikiwa na ile roho mpaka nikajipata nishakuwa na depression, na depression imefika mahali sasa hata nikikaa najiongeresha juu unapata nikikaa nasikia yani kwa roho nasikia nikisema guy, yani hivyo nasikia kila saa nashtuka shtuka. Sasa ilikaa mahali mimi nikasema Mungu nisaidie, mimi sitakaa tena kuteseka, heri tu niwaachie watoto, mi nitoke tu niende, sitawaambia naenda. So mi nilitokanga asubuhi mapema.
Hauna hata nguo.
Sina nguo, hata sina nguo ya kwenda mahali. Nilienda tu mahali nikanunua ile kamfuko kama nira kanatokanga 30 bob, kana hii kagunia Kenya kananunuliwa kanatoka 30 bob. Hiyo tu ndio nilienda nikanunua, na nilikuwa nimeweka sweta ndani. Kuweka sweta ndani, sikuwa na nguo ingine hata ya kutravel ama nini. Ndio tukakuja nikaenda nikawekwa hostel hapo Nairobi Konja, tukaenda tukawekwa hostel. Sasa wale wengine wanajitayarisha wanapangwa, mimi sina nguo hata ya kwenda, sina hata nguo mzuri, hata kiatu juu nilikuwa na slippers. Juu si kusema huko pia ninaenda juu ya shida yenye niko nayo. So nilifika pale tukakaa nao wasichana wenye walikuwa huko wenye walikuwa wanaenda, ndio nilikuta msichana mmoja, nikamwambia nisaidie hata kama ni rongi nivae, niko na t-shirt nipate hata ya kuenda. Mwingine naye akasema nitakusaidia kiatu. Kuenda nilienda tu na hiyo gunia tu ndio nilienda nayo airport. Hao wengine wakienda na bag, mi nilikuwa tu bado niko na stress. Sasa nilifikanga tukafika airport vizuri, si kusema ninaenda juu kama ningewaambia wangekuja wanifungie safari yangu. So mi nikaenda nikakaa airport, nikagonjeka sana juu enyewe nilishikwa na ile yani nakaa nasikia tu enyewe si mimi, nimeacha watoto na Mungu tu anisaidie mahali ninaenda juu already hao washaanza mate yao ishaanza kusema naenda kukufa. Kaambia Mungu kama ni mwisho wangu ni sawa Mungu, lakini kama umeamua mimi mwenyewe nitaenda maisha yangu ikuwe mzuri kushinda yenye tu nilikuwa nakaa, Mungu atanisaidia. Mi nilienda, ndege yetu ilikuwa ya kitu 6 jioni. Kufika tukaenda vizuri, tukapanda ndege hata kama sijisikii. Kufika kwa ndege masikio yangu ikapotea, sikuwa nasikia kitu yoyote, ilikuwa imenyamaza tu venye hata huwezi sikia anything huko nje. Sasa mi nilikuwa naona huku watu wanaongea but mimi siongei kitu yoyote, lakini naona mdomo yao wanaongea but mimi nikijaribu hata siwezi sikia wanasema nini. So mi nilienda tukafikishwa Saudia, tukaenda mahali panaitwa Dammam. Huko ndio palikuwa na hosteli yetu yenye tulikuwa tunaenda tuwekwe, ndio tena kila mtu aanze kujua na bosi yake.
Hapo hapo ukitoka Kenya ulikuwa umeambiwa unaenda kufanya kazi gani?
Okay, mi nilikuwa nimeambiwa naenda kazi ya nyumba. Sikuwa na kazi ingine nilikuwa najua, lakini hiyo ya nyumba tu ndio nilikuwa najua tu ndio naenda kufanya.
Mmefika Dammam.
Sasa tukafika Dammam tukakaa, ndio sasa boss sasa wenye kama umekuja umenunuliwa kutoka Kenya, mkifika huko ndio bosi yenyu anatumiwa karatasi anaambiwa ushafika. Sasa wangu walitumiwa, ikakuwa nitapanda ndege ingine nifike mahali anaenda, yani mahali bosi wangu wako juu alikuwa mahali panaitwa Jida. Na hapo una travel na ndege. Sasa nilikuwa niende na ndege ya pili tena. Kwenda nikakuja nikakujua nika travel mimi peke yangu. Kufika mahali nilikuwa naenda tuonane na boss, niliwachwa nje. Juu nilipelekwa nikashukishwa, tukakaa kama naongojea bosi wangu. Sina mtu ama mtu angekuja nichukue mahali nilikuwa ama Mkenya mwenzangu. Juu nilikaa sana, watu tu ndio walikuwa wanapita, watu wa huko Saudi wakiona nimekaa wananipea chakula juu already sikuwa nimevaa zile nguo zao nyeusi. Sasa walikuwa wakipita wanaona yenyewe huyu ni maskini hata ajui nini, wananipea chakula. Sasa nilikuwa na chakula mingi sana kabla bosi wangu afike. Sasa ilifika mahali bosi akanikujia the following day. Sio nishafika kitu saa 6 ya usiku, niko tu hapo nimekaa mahali walisema nishukishwe. Nikakaa, walikuja sasa kukakaa kidogo ndio bosi alikujanga wakiwa na wasichana wake. Kukuja wakanipeleka mpaka kwao na ikakuwa boss alikuwa na bibi wawili. Sasa mwenye alinikujia ni bibi mdogo, bibi mkubwa hakuwa. Sasa hao ndio walinikujia wakanileta kwa boma. But sasa kwa boma mimi nilikuwa nifanyie bibi mkubwa kazi, sio huyu bibi mdogo. Sasa nilikuja kaa nimepelekwa kwa huyo bibi mkubwa. Kuenda wakaanza kunipangia kazi na tukakuwa tumeelewana nao. Na wakakuwa tu venye nilikuwa nafikiria nikiwa Kenya, mara chakula ati After wamemaliza kukula ndio utakula. Sasa mimi sikupata hiyo maisha, nilikuwa napata wakipika, wakipakua zao wananipakulia pia mimi yangu hapo. Sasa hakuna mahali tulikuwa tukipitana nao. Sasa ilifika siku moja after nimekaa, nilikaa karibu miezi 8 huko kwao. Sasa wazazi mimi sikuwa nimewambia nimeenda. Sasa ilifika mahali wakaniambia tunaweza kusaidia na simu uongee na watu wenyu. Mimi sikuwa na simu. Ndio sasa nikawaambia hii namba naweza ongea na, wakaniambia tunaweza kuwekea credit hapa uwapigie direct hata kama hutaongea sana. Ndio nikapiganga nikashika namba yenye ilikuwa ya kwanza kupiga ilikuwa ya mamangu. Nikampigia akachukua namba akaniambia ni nani? Nikamwambia ni mimi Grace. Akaniambia ni Grace na uko wapi na juu uliacha mtoto? Nikamwambia mama, hata ukiangalia hiyo namba nilikuwa nimekwambia mimi naenda. Na nishaenda, Mungu amenisaidia, nimefaulu, niko huko. Sasa ndio sister yangu, nikapigia sister yangu akiwa huko pia yeye. Akaniambia wanaongea na mama na mama anamwambia watoto niliwaacha kama hawana kitu ya kukula, na kusema ukweli sikuwa na kitu ya kukula. Sasa ile account yenye ilikuwa inakata juu ilikuwa Family Bank na nilikuwa naitumia time nilikuwa nimefungua niende kazi kwa kampuni. Sasa ikakuwa niko na account ya mama yangu. Ile pesa yenye tu nilipewa nilienda nikaiweka kwa account ya mama yangu ndio aweze kuitumia na watoto pia.
Walikupea cash?
Walinipea cash. Sasa sikuwa na hiyo account yangu, nilikuwa naenda kuweka pesa inakataa. Sasa ilifika mahali nikaamua tu acha niziweke kwa account ya mama yangu na nimwambie at least juu huyu kijana mkubwa anasoma na kaka kasichana kanaelekea kuingia shule, ajui hiyo pesa atatoa hapo. Ikafika mahali nikaona yenyewe nilikuwa naenda, mama yangu alikuwa anaendea maji mahali mbali sana, na nilikuwa nimeambia Mungu nikifanya kazi mshahara yangu ya kwanza nitaingishia mama yangu maji ama nitamtengenezea mahali nitaweza. Okay, hiyo yote nilifanya na hiyo tu pesa juu nilikuwa nimeambia Mungu nikipata hiyo tu nitakuwa tu nimewaekea maji juu tulikuwa tunaendea maji mbali. Mungu akanisaidia. Sasa tukaanza kukua, tumeanza kurudisha relationship, wameanza kuniweka karibu na mimi. Nilifika mahali mimi nikaona tu kuna venye wananipitishia mambo mingi. Watoto, nikisema mtoto na school fees nitumie ile karatasi ya kulipia mtoto venye amelipiwa shule, wakaanza kuniambia kwa shule huwa hatupeani risiti. Na mimi nikitoka huko niliacha mtoto wangu anatumia through receipt. Sasa mimi nilikaa nikatoka kwa bosi wangu, akakaa akanituma kwa sister yake, nao wakakuwa washa travel mahali safari.
Hiyo ng'ambo tu.
Wakakuwa wametravel na nimewacha huko na wasichana wake. Sasa venye tuliachwa na wasichana wake, huyu mama alikuwa ameenda kuona msichana wake alikuwa amejifungua ule mkubwa. Sasa alikuwa ameolewa na alikuwa mbali na sisi. Sasa hapa mahali nimeachwa wasichana wakubwa wawili na kijana mkubwa pia, sasa hawakuwa watoto. Sasa huko kwao safari ni ya usiku. Wakitaka kutembea ni usiku. Ile masaa yenye unafaa kuwa unalala. Sasa ilifika mahali wakaenda, mimi nikaachwa kwa nyumba, watoto wake, watoto wa bosi wakaenda kutembelea marafiki wenzao. Sasa mimi niliachwa kwa nyumba peke yangu, na nilikuwa najua huyu mzee hawezi kuwa kwa huko, anaweza kuwa kwa huyu bibi mdogo. Okay, sikuwa najua kama yeye ndiye alipanga akasema wasichana waende kutembea ndiye aweze kuja na yeye aweze kunitumia venye anataka. So kukaa ndio nilisikia mlango imefunguliwa na room yenye nilikuwa ndio nilikuwa napigia pasi na ndio naanika manguo. So hiyo room ingekuwa inafungwa juu wanaweza hitaji kitu yoyote ilikuwa kwa hiyo room. Sasa ilifika mahali mimi nikasikia mlango imefunguliwa. Kufunguliwa akakuja akasema nimsaidie t-shirt zilikuwa za white. Zingine wanavanga na hizi vitu zao. Mimi nikawapea t-shirt. Kukaa alienda kwa room yake na akarudi. Sasa mimi nikatoka juu already nilikuwa nishamalizia kazi yangu, na ukimaliza kazi juu ile venye ulikuwa kwa stima kupiga pasi, kuna venye hiyo stima inakunyonga mtu juu ni ya nini ilikuwa inatumia hiyo, ilikuwa inatumia stima hiyo pasi. Sasa nikatoka nikaenda kwa kitchen, nikaenda nikachamsha ka chai ya kukunywa, sasa strong tea. Kufika huko nikawekewa strong tea, nikarudi tena kwa room yangu. Sasa hapo ndio nilikuja nikapata nimeshikwa na sikujua alitokea wapi, na juu tulikuwa wawili. Sasa hapo ndio alikuja akanishika akanifanyia venye alikuwa anataka, juu alikuwa amenigonga na pete kwa macho.
Sasa damu ilikuwa ikitoka inateremka, yani inaingia hadi kwa macho. Sasa ilifika mahali kukaa, mi nikajipanguza, wasichana nao wakakuwa wamekuja, so mi nikakuwa ninaogopa juu siwezi jua kama nishachukuliwa na CCTV. So nilikaa nikaona hapana, hiyo sasa siwezi kaa, siwezi endelea tu kukaa huko kwa hiyo boma. Ilifika mahali kabla bibi akuje, nikaweza kupotea na nikaenda deportation. Deportation kuenda wakaniuliza ni nini, nikamwambia sikuwa nasikia vizuri na bosi wangu amekataa kunipeleka hospitali. Sasa ndio walinichukua na wakanideport huko, nikakuwa sasa hata sijamaliza zile miaka 2 zenye nilikuwa nimalize nirudi Kenya. Sasa nikakaa nikachukuliwa vidole, wakaona bosi wangu na wakamuita. Kumuita ndio alikuja, akakuja wakaongea na watu wa ofisi, ikakuwa nirudi kazi. Mi nikakataa juu zile mambo walikuwa wamenifanyia ama venye alikuwa amenifanyia nikiwa huko, bado tu nilikuwa naogopa juu hapo ndio nilianza juu hapo hakuna kitu yoyote yenye tulitumia ama CD ama nini. Tulifanya tu kulala tu hivyo juu alinishika tu kama hata sikuwa ready.
Haujajua status yako.
So mi nikakuwa bado tu niko na wasiwasi. Sasa ilifika mahali nikatoka kuenda venye alikuja akaitwa, akakuja akaitwa na watu wa ofisi, wakakuja wakaniongeleshea, mi nikasema sirudi kazi, mi nataka kurudi Kenya. Wakasema nifungwe mwezi moja ndio nirudi kwetu Kenya. Mi nikamwambia mimi ni sawa, lakini kazi hata kama watanitafutia nyumba ingine mimi sitakubali kwenda. Sasa tulikaa nikakaa mwezi, ndio nikakuja nikapatana na simu sasa ya mamangu, nikawaandikia message nikawaambia mimi nishafungwa mahali niko, lakini sasa after hii mwezi nitaambua siku yenye nitakuja Kenya. Sikuwa na hata shilingi ati naweza nitoa kutoka airport mpaka kwetu. Nilikaa nikakaa tu huko deportation, bosi yangu akakuja mpaka ikafika mahali akasema atanipea tiketi ya kurudi sasa kwetu, anipee exit. Akakubali na akasema nitafungwa mwezi moja. Sasa hiyo mwezi moja nikiwa pale ndio simu ikakuja kutoka nyumbani, mamangu akaniambia kuna brother yangu alikuwa anafanya kazi mahali na hiyo kazi alisha kuibiwa na alikuwa anafanya huko, na sasa inasemekana juu yeye ndiye alikuwa manager, anaweza kuwa yeye ndiye alichukua zile vitu. So mimi nikakuwa tu na ile roho ya kutetea juu alikuwa ndugu yangu mdogo na sijui kitu yoyote mimi, na sijui kama kuna kitu alikuwa ameiba, siwezi jua. Sasa niko tu kwa yeye au wako Kenya. Sasa ilifika mahali mama akaniambia kunasemekana brother yako lazima atolewe bond ya 70,000 na tumeona hakuna mtu tunaweza tafuta tusaidie, ile tu ni wewe unaweza msaidia. Nikamwambia mam, juu mimi ile roho ninayo na ninasikianga tu kabisa juu watu wenyu huwezi jua kama uko mahali mbali, huwezi jua nini inaendelea. So na sikuwa nafikiria mamangu anaweza nifanyie hivyo, na ile maisha yenye nilikuwa nikipitia nikiwa huku Kenya, nilikuwa najua nikienda nikirudi, hata kama nitakuwa nafungua kazi ya kibanda, nitakuwa at least niko sawa na sitakaa kwa ile nyumba tena yenye wamenipea. So nilikaa nikamwambia sasa ile pesa mamangu atoe hiyo 70 alipiwe brother yangu atoke, ndio tuweze kukisia nje, yeye pia yeye na mimi huko tu bado niko ndani. But sasa nikiwa huko mimi nilikuwa at least naona mimi niko sawa juu si kama Kenya. Mimi nilikaa nikawaambia tu watoe kabla nirudi juu sijui nitafungwa For how long.
How long?
Watoe tu ile pesa if kama itawasaidia iwasaidie. Mamangu akasema itawasaidia na nikitaka kurudi watauza shamba nipatiwe zile 70,000. So mimi nikakuwa sasa hiyo ni kama nimewekewa tume agree hii wakifanya hivyo atakuja kunirudishia. So mimi nilikaa nikakaa huko tu na sijui venye Kenya kunaendelea. Sasa ilifika tu siku moja, sio kama zile siku zingine. Kukuja nikapata yenyewe bosi wangu amekubali kunipea exit na visa yangu, tiketi yangu inasoma ni ya date 25 December. So nikaona yenyewe hiyo date 25 nitakulia nyumbani. So nikakuwa nisha wa update wazazi wangu wanitumia hata kama ni 1,000 ikae kwa simu kwa M-Pesa. Nikifika airport naweza pata gari hata nipate nijipeleke mpaka nyumbani. So hivyo ndio nilifanya. Kumbe after tumeongea nao hivyo sasa ndio simu zilienda cut off. Hakuna sasa mtu napata after nimesema anakuja. Sasa nilikuja ikakuwa tu hiyo 25 imefika na tumeambiwa tutoke. Juu tulitoka usiku ya 20 kuamkia 25 tulitokanga usiku. So kufika tulikuwa tunafika Kenya 25 mchana kitu saa 8.
So kuwapigia hakuna simu ilikuwa inaenda through. Madam mwenye tulikuwa nao wenye walikuwa tumefungwa nao wakabadilishanga pesa. Nikamwambia nisaidieni tu 200 inaweza nipeleka mpaka sehemu inaitwa Oresereni. Kufika Oresereni, kutoka hapo nikaanza kuomba lori. Kuomba lori ndio ilinifikisha mpaka kwetu kwa barabara. Kufika kwa barabara sasa nikiwa hapo ndio niliteremka miguu mpaka nyumbani. Kwenda, okay, nilienda nikapata mama yangu kwa shamba akilima na si hiyo watoto wako nyumbani. So nilienda kama nimeita mama yangu juu kwenda na kurudi si rahisi. So kumuita nilifikiria atafurahia juu ya mimi kurudi. Hakufurahia. Hata kwenda kumhug hivi alijifanya hataki maneno. So mi nikaona tu na nika make sure nimemhug. Ile kumhug tu kama hata kama anakataa nikamhug.
Yes.
Kumhug akaniambia enda nyumbani utakuta baba yako huko. So mi kuenda mi nikaenda kugonga gonga gate ndio kijana wangu alikuja mbio. Kukuja mbio akafungua kuniona akasema mam. Kuniita kalianza kulia. Kukaa kidogo tena kasichana kakakuja mbio. Kuangalia msichana kumsalimia tu hivi nikahug watoto wangu. Kuangalia msichana kwa masikio kuna venye alikuwa anatoa usaha masikio zote. Sasa mi akili yangu nikasema ama ni juu kalikuwa kamedungwa earrings, maybe ndio inafanya katoe hiyo usaha. Sasa mi sikushughulika. Kuangalia kijana pia hata yeye ako hivyo. Kumuuliza kijana, kumuuliza ni nini, akaniambia mam, sisi huwa tunapigwa na shosho. Shosho anatushikanga hivi anatufinya. Anatufinya hivi ndani. Yenyewe kuangalia nikaona na hata sio huku juu, ilikuwa tu ni hapa chini huku. Sasa kuangalia bado msichana nikaona yenyewe juu hapo tu ndio alikuwa amedungiwa earrings. Kwa hivyo kulingana venye alimfinya ndio maana hiyo nini inaleta usaha. Sasa mimi nilisikia vibaya sana kuingia nyumbani nikakuta baba yangu kunisalimia, after nisalimia hata aniulize venye kuko, alichukua miguu akaenda huko ndani kwa bedroom. So mimi niliachwa tu kama nimekaa hapo mimi na watoto wangu tukiongea na watoto wangu. Sasa ndio tukiwa tunaongea na kijana wangu, mama wangu akatokea kwa gate. Kukuja akashautia kijana wangu. So kuna venye kijana wangu alikuwa anajaribu kuniambia. Akaniambia hata kalifukuzwa shule, hajalast kwenda shule. Alifukuzwa na school fees haijalipwa. Sasa ndio venye shosho yake alikuja akatuma kijana akashindwa kuendelea kunipea zile story. So mimi nilikaa hapo na sikuwa nimelala, nikatafuta mahali nikalala, nikasikia yenyewe nimeweza kurudisha fahamu ya kukua.
Umerefresh.
Sasa nikakaa nikaona yenyewe nimerudi niko sawa. Kukaa ndio nikakaa siku mbili, nikauliza mamangu, sasa mama, nilikuwa nataka unisaidie hata kama ni elfu kama 10 niende nitafute nyumba niweze kusettle mimi na watoto wangu. Akaniambia wewe ngojea, kuna vitu tutakuja, kuna mahali tuna plani pesa tutakuja kukupatia. Nikamwambia tu ni sawa. Nikiwa tu hapo sasa, huyu brother yangu walikuwa wamesema ati amewekelewa ameiba, na mimi yenyewe nikakuwa kwa roho yenyewe amewekelewa ameiba. Sasa hiyo siku yenye walikuwa wameniambia vitu ndio walifika ile nyumba yenye nilikuwa nikilala after nimeenda. Hiyo nyumba tu ndio ilikuwa imechimbwa mpaka chini, ilikuwa imefichwa zile vitu za hizi za masink za kuogea mikono mpya mpya, hizi choo za kukalia, yani zile ma light kubwa kubwa, yani zilikuwa zimechimbwa kwa hiyo shimo. Sasa ilifika mahali wakazitoa hiyo siku na wakaenda wakauza, juu hazikuwa vitu kidogo. Sasa mimi nikiongojea wanakuja kunipatia pesa, nilikuja sasa wakanigeuka wakawa wanyama tena kwangu. Wakaanza kuniambia ile nyumba, hata tulisema hii nyumba hatutaki watu, watu wakikuja wanakaa kwa ile nyumba. Juu sasa nimeanza kufuatilia ndio anipe pesa niende nitafute nyumba niweze kusettle na watoto wangu.
Yeah, sure.
Wakaanza kuniambia sasa ile nyumba tulisema mtu akikuja atakuwa analala kwa hiyo nyumba. Wakaanza kupeleka vitu, nikiambiwa nitengeneze nikuwe nalala huko. Mimi nikaona hiyo maisha sitaweza, na kama hivyo ndio nilikuwa nikikaa before watoto wangu wakuja, na tena sasa nimekuja na bado wanaendelea kukaa hivyo, mi sikukaa hapo. Ndio nilitoka tena nikaenda hii saidia na huku Uganda Maraba, kwenda Maraba boda.
Malaba Buddha. Aha, here we come.
Mi nikaamua tu niende nitafute riziki huko, hata kama ni kazi nitapata, juu hiyo area watu walikuwa wanajua nimetoka Uarabuni kufanya kazi, sina lolote.
Wapi sasa home?
Sina lolote. Nikijaribu kuongeleshea wanajifanya hata madharau, yani imekuwa juu zaidi juu ya ile pesa pia na hiyo yenye wameuza vitu. Sasa mimi nikakaa, nikarudi, nikaenda tu kwa Maraba boda na nikapewa room.
Nikaenda nikaulizia, nilifika Sijuani na mtu.
Hapa si ati unajuana na mtu.
Sasa nilifika pale nikaulizia kuna guest yenye inakaa wanawake. Wakaniambia kuna guest inakaa wanawake, enda mahali fulani. Yenyewe kufika huko juu nilikuwa nimeonyeshwa venye mtu anachukua room akiwa huko Mtito Andei, nikaona hata pia huko tu ni hivyo kuchukua room. Nikaenda huko nikachukua room, nikakaa siku 3. Siku 3 nilikuwa tu ninaenda hivyo tu kutafuta customer nje, tunakuja na yeye kwa room. Sasa alikuwa tu mahali customer maybe anakupatia 200, 150 ama 100. Ikiwa chini sana ilikuwa ni 100. Sasa ilifika mahali nikakuja nikakaa nikaenda sasa kwa club. Kwenda kwa club nikaangukia wanaume. Hao wanaume wakaniambia anatafuta mtu wa kulala. Na huyu mtu wa kulala atanipatia 2,000 tulale mpaka asubuhi.
Sasa hapa kwa boda.
Sasa hapo boda. Mi nikakubali, akaniambia twende tukakunywe. Tukaenda tukakunywa juu yenyewe hii kazi huwezi fanya kama uko sawa. Lazima kama kuna kenye unatumia unaitumia tu ile uweze kufanya hiyo kazi. Sasa mi nilienda akaninunulia pombe, akaniambia hajachukua room side ya boda, ako side ya Uganda sasa hayuko side ya Kenya. Mi kuenda akaniambia tutaenda tulale huko, atanilipia pikipiki nilete asubuhi. So mi niliamua nikaenda. Kufika huko bado jue niko na infection yenye nilikuwa nimepata bado nikiwa Saudia juu nililala na ule boss kama hata sina trust yoyote. Sasa bado kuna infection nilikuwa nayo na nilikuwa napanga nikipata pesa naweza enda ninunue zile dawa at least hiyo infection iweze kuwa nipone. Kukuja mi nikaenda, tukaenda tukaongea na huyo mtu, tukaenda Uganda. Tukaenda kulala huko Uganda. Kuenda wakaniambia, akaenda akafungua room yenye tulikuwa na yeye. Kuingia ndio tulipata okay, stima haikuwa na mimi sikuwa najua mahali stima inawashiwa juu ilikuwa masaa ya usiku. Kuingia ndio aliingia akaniambia niingie, anataka kufunga mlango. So venye alifunga kuwakisha bulb ndio nilipata kuna wanaume walikuwa wamelala kwa kitanda na wote hawakuwa na nguo. Sasa hapo ndio tukaamua, wakakuja tukaanza kukulana nao, wakasema sijui tuende hiyo threesome ya watu watatu. Mimi sikuwa najua kitu yoyote. So mi nikaamua tu ni hivyo, wakafanya tu venye walikuwa wanataka, wakanifanyia venye walikuwa wanataka. Mi sikuongea juu si huko kwetu, huwezi piga nduru juu uko side ya Uganda. Mi nikakaa mpaka ikafika masaa wakatoka wakaenda. Kutoka wakaenda, hakuna kitu yenye walinipea hata shilingi. Hata ile ya pikipiki sikupata juu waliniambia wanarudi. Sasa walianza kutoka one by one. Sasa huyu mwenye alikuwa amenileta huyu ndio tulibaki na yeye. Kukaa akaniambia wacha aende anibadilishie pesa, aniletee pesa anipe za Kenya juu mimi sikuwa najua pesa ya kubadilisha ya huku ukibadilisha Kenya ni pesa ngapi. Ama ya huko kubadilisha huku ni pesa Washaenda, walikuwa wanatoka tu mmoja mmoja.
Na sasa hiyo wanaume wengine wako wapi?
Wanaenda sasa.
Na protection?
Mi Protection hakuna kitu tulitumia. Tulienda tu hivyo nao juu unaona niliingia na nilikuwa mlevi. So walinifanyia tu venye walikuwa wanataka juu sikuwa najisikia hata.
Lakini hapa bado uko na infection.
Bado tu niko na infection. Sasa kukaa ndio tulitoka, wakatoka, mi nikabaki tu na huyo mmoja venye aliniambia anaenda kunitafutia kunibadilishia pesa, mimi sikumuona tena. So nilibaki peke yangu kwa ile room. Kukaa mi nikaona masaa imeenda sana, ninafaa nitoke. Sasa mi nilitoka nikatafuta tu jamaa wa pikipiki nje, nikamwambia nibebe unipeleke Kenya, nikipata pesa utakujia mahali fulani, ama ukubali basi tulale na wewe uache kunidai hiyo pesa ya pikipiki. Sasa hiyo bado tu nimeumia. Sasa hiyo tu najaribu kujipea nguvu at least mtu asione kama nimetumika. Mi nilikaa nikakuja akanileta jioni nikatoka, hata bado juu nimetumika hivyo bado tunaenda kutafuta makastoma at least niweze kupata pesa yenye ninaweza enda kujitafutia nyumba.
Na infection bado ipo tu.
Bado tu infection niko nayo na plus nimelala na hao wengine. Sasa ilifika mahali nikakaa nikaamua tu nikuwe natafuta Panadol ama Amoxicillin za kunipunguzia tu ile uchungu, but sijatibiwa bado. Sikuwa nimetibiwa juu nilikuwa najaribu hata kukaa chini inakuwa ni shida. Nilitoka hapo nikarudi mpaka Kenya, hii side ya Uganda ya Maraba, nikakuja tena nikatafutana na customer wawili. Sasa hapo ndio customer alikuja akaniambia, sasa kitu yenye iko mimi nataka tuende na wewe shoti mbili na niko na 200. Sasa mi nikaanza kupangia tu hiyo 200 yenyewe, sikuwa na pesa ya kukula na tena room ndio hii inaniongojea. Sasa nikakuwa nimepata huyo customer, tukaenda na yeye shoti mbili, nikakaa tena nikatafuta wengine watatu.
Ikafika ya kulipa room na nikapata 200 yangu yenye naweza nunua dawa pia.
Kwa siku moja.
Eh, kwa usiku moja.
So hapo unatafuta pesa ya dawa na Pesa ya kulipa room.
na pesa ya kulipa room. Ya, juu
Na ikibakia kidogo unatuma nyumbani ama unafanyaje sasa?
Sikuwa natuma nyumbani, nilikuwa naweka at least niweze kuweka pesa ifike ya kulipa nyumba. Juu pale nikijaribu kurudi nyumbani already washanitenga tena, na ndio nimetoka huku na washatumia pesa yangu. Sasa mimi nilikaa nikajaribu nikajaribu, sasa ilifika mahali nikazidiwa sasa. Nikienda kulala na mtu huku chini nasikia ni kama kuna venye anaguza ile nyungu ya mtoto. Akiguza nyungu ya mtoto nasikia tu kabisa uchungu, sasa singeweza kukua na Kuvumilia.
Kuvumilia.
Sasa mi nilitoka sasa nikaanza bleeding. Kutoka hapo sasa nikaanza kubleed. Nikienda na mtu damu inatoka. Sasa unajua watu wengi pia hawapendi hivyo. Na pia kuna watu wenye pia wanapenda hivyo, lakini bado mimi naficha. Sasa nilikuwa nakaa nachukua cotton wool naiweka mafuta, narudi naiweka huko chini design yenye hata mtu akijaribu kuna venye hiyo damu itafikia, ama akitoka kuna venye atajiona damu kwa CD.
Nini infection inakukula mama?
Eh, sasa na siwezi huku chini pia niko na zile mapimples zinakaa zilikuwa zinatoa uza maji, lakini ilikuwa imeingia kama jivu, ilikuwa inakaa tu ni twingi, ni kama tuko mahali yani kama ni kinonda. Sasa nilikuwa nakaa tu hivyo, nikikaa vibaya tuseme nikae juu, kuna siku nilikuwa najaribu hata kutoa ile cotton wool huko ndani, inakataa kutoka yenyewe, mpaka sasa niende kwa choma nisikie mpaka hiyo mkojo imekuja, ndio nikojoe iweze kujitoa yenyewe, ndio nirushe vidole niitoe. Na bado nikiitoa, si eti ilikuwa imefunga tu damu, nikiitoa kuna damu bado tu yenye inatoka. So mi nikakaa bado napitia hiyo shida, ndio nikatoka tena nikakuja mpaka nyumbani. Nikakuja nikaongea na mama yangu, nikamwambia mama, unajua shida niliyopitia. Sasa hapa niko na shilingi 500. Juu pale nikihesabu ya kulipa room na Moxin bado nataka, situmii pad, natumia cotton wool. Sasa hiyo pesa ndio nilikuwa napata yenyewe sina. Sasa nikatoka nikakuja nyumbani nikapata lift ya mtu alikuja akaniambia atanibeba na ni after, Na ni after tu bado tu nimelala na yeye.
Wa lori.
Venye mtu tu unapata tu customer anakuambia nataka tulale na wewe kesho, sijui naenda wapi. Nikamwambia nisaidie tu nione kama nitafika hata pia Naivasha. Sasa hiyo niko na uchungu bado, siwezi kaa na mtu. Ukikaa tu nanuka sasa kama kitu inaoza, kitu imeoza kabisa, siwezi kaa na mtu karibu na mimi. Mi nikatoka, yani ningekaa ama nikae chini, nikienda kuamka inakuja inatoka kama maji. Sasa mahali nimetoka hapo unapata tu ni inzi tu ndio ziko hapo. Sasa mi nilitoka nikakuja mpaka nyumbani, nikakuja nikapata mama yangu. Sasa hiyo tu bado ninaumia. Nikuja nikamuuliza sasa walisema aje kuhusu pesa yangu. Sasa hapo ndio ule ndugu mwenye nilisaidia, hapo ndio alitoka akanipiga. Kunipiga, alikuja kama tunaongea na mamangu hivi kwa mlango, alikuja kama amenisukuma, akanigongea mkono hii matiti ya left. Kunigonga nikaanguka nyuma. Kuanguka nyuma bado nina bleed, bado nasikia tu uchungu. Sasa nasikia ni kama nimebeba kitu uzito juu ile kitu imeanza kunikula kabisa.
Na sahii hakuna mtu mwingine anajua kwamba ni msika.
Hakuna mtu mwenye, hakuna mtu mwenye alikuwa anajua. Sasa kufika ndio brother yangu after amenigonga akakuja kama amepitanisha mama yangu. Ndio pale nje palikuwa pana hizi mawe zenye huwa zinagonga gongwa ndio muweze kukoroga. Sasa kuenda nikaanguka kwa kichwa, ndio akakuwa ananikanyangia kichwa huku na viatu. Sasa nikiwa hapo ananikanyangia ni kama kitu anakanyanga ikufe. Sasa hapo ndio nikakuwa sasa nishapotesha fahamu yangu, nikaanguka. Sikuwa najisikia kitu yoyote. Sasa nikiwa nakaa hivi ndio ilifika kitu masaa ya saa 6 ya usiku. Hapo ndio nilijisikia, ikakuwa kakijana kakubwa kakakuja. Nini kijana kakubwa ndio kumbe kalinifunika juu already nilikuwa nimefunuka mpaka nguo. Juu nilikuwa nimevaa dress. Na hiyo dress yenye nilikuwa nimevaa after nimepigwa ile tu kujing'ang'ania ikakuwa imepanda. Sasa nilikuwa uchi. Kukaa kijana wangu ati ndio alikuja akanifunika juu hiyo ni story nilipata kuambiwa na kijana wangu. After nimejisikia kijana wangu ndiye aliniambia. Na hiyo time yenye nilijisikia niliwabishia mlango. Nikaitana, wakaniuliza nini nataka. Sasa tena ule brother wangu akatoka tena akaanza kunipiga makofi na ndio sasa nimeanza kusikia nimerudisha fahamu.
Sasa juu akaanza kunipiga makofi akinitoa nje kwa gate. Akanitoa kwa gate, akafunga, akanitoa sasa nikaenda nje ya gate, sasa hao wako ndani. Nikiwa nimesimama hivi nikamwambia sasa basi nisaidieni hata kama ni bag nitoe nguo yenye nitabadilisha. Kukaa ndio brother yangu alikuja na bag kuisukuma kuirusha juu, mi sikuwa nimetarajia kitu yoyote. Sasa alirusha bag ikanigonga pia, nikaanguka. Kuanguka ilikuwa kitu saa 6 usiku. Na hapo mari, okay, mari kwetu mari tunakaa ni karibu na hii Mount Longonot. Tumekaribia Mount Longonot sana. Na wanyama unasikianga wala zikilia huko, unaweza kutana hata na nyati usiku kama zimetoka kutafuta mari zinaweza kula. Sasa nilikuja nikakaa hapo hivyo nikaangalia, sasa nikashindwa bag nitabeba aje na siwezi wacha bag. Niangalia nikaona kwa hiyo bag palikuwa na shuka. Juu shuka yenye nilikuwa nikitumia kama bado niko deportation, mari nilikuwa nimefungwa. So nilishika zile bag nikafunga na hiyo shuka. Nikang'ang'ana mpaka nikajiwekelea hata kama sina nguvu. Nikatoka sasa juu ya venye wamenigonga nilianza bleeding. Sasa hiyo bleeding ilianza kukuja tu continuously juu kama maji. Juu walinigonga vibaya. Sasa nilikuwa nikiumia tumbo. Na plus nimeng'ang'ana nimebeba bag. Nilikuja nikatoka kwetu nikaenda nikaconnect barabara ya Mai Mahiu. Connect barabara ya Mai Mahiu nikakutana na jamaa alikuwa na Uber. Alikuwa ameleta mama, alikuwa ametoka kazi. Kukuja akasema hizi nibeba na customer. Akaniambia nitulie hapo, hata apeleke customer atanikujia. Bado tunahofia. Juu niko peke yangu na niko kwa barabara, hakuna mtu yoyote mwenye anaona. Na hiyo area kuna mtu alikuwa ameokotwa hapo hivyo kama amekatwa shingo na ishaenda. Sasa ilikuwa tu alikuwa amebakishwa tu hii mwili, so nikakuwa ninaogopa pia. Sasa nilikaa mahali kwa kibanda, huyo jamaa akaenda na akarudi. Venye alikuja akanichukua, kitu ya kwanza nilimwambia nisaidie ile karatasi yenye unafunikanga kitu isinyeshewe. Akakuja akanitandikia mahali nilikuwa nimekaa, akaniambia nimuelezee story yangu ni nini imeendelea. Nikamwelezea juu hata nilikuwa na matope. Ile nguo yenye nilikuwa nayo sikuweza kubadilisha, ilikuwa tu inanuka damu. Juu sasa iko side siwezi pata, unaogopa pia usiende kutoa nguo, plus huku mwili unasikia umeumia. Kichwa nilikuwa nasikia nikiguza kichwa mpaka mishipa zinaanza kujigawanyisha. Sasa nilikaa, huyo jamaa akanipeleka hospitali. Penye alinipeleka hospitali nikakaa, nikapigia mama yangu simu. Kupigia mama yangu, yeye huyo jamaa ndiye alisaidia kupigia mama yangu. Kamwambia unajua kitu yenye ambayo iliendelea? Kaambiwa nini iliendelea? Kaambiwa ati uli msichana wako unajua alifanya nini? Kaambiwa ni nini iliendelea? Kaambiwa ati mmempiga. Sisi hatujampiga. Akaniambia ati amepigwa wapi? Akajaribu kuelezea kijana, kijana akamwambia hapana, msichana wako ameniambia mmempiga na hata hayuko hali mzuri. Kwa hivyo mkitaka kumuona mtamwangalia hapa Naivasha District. Akasema amekwambia amepigwa, yani wakaanza kuruka kabisa, na ninasikia jamaa kwenda ndiye alienda, nikashikwa na daktari juu tulienda emergency, wakaniwekea dawa kwa mkono, maji pia wakanidunga dawa za kupunguza uchungu hata niweze kuongea juu hata sikuwa bado nisharudisha fahamu vizuri. Kwenda ndio jamaa alitoka kwenda kuangalia mali alikuwa ameniwekea kwa kiti, kushika ndiye alishika ile karatasi, kuishika kuinamisha, ilikuwa inatoa maji kama damu kama maji. Wakamwambia sasa lazima nidungwe zile shindano za kuacha kubleed. Nikadungwa mikono zikaisha. Sasa nikaambiwa kitu yenye iko wewe utaenda uripoti ndio hao watu waweze kushikwa. Nilichukua miguu nikaenda kwa polisi nikaripoti, nikaandikiwa OB, wakaniambia niende the following day wanipe P3. Nikienda hospitali juu nilikuwa na zile makaratasi, so hawakuweza kuniweza kuniambia niende, walinipea tu hiyo P3 na ikajazwa. So nilikaa mahali nikajiita mkutano, nikasema hii ni familia yangu na yenyewe au ndio wako tu na watoto wangu, na sasa hii juu ya venye sina mahali pa kukaa ama nini, nikiweza waripoti wanaweza nifanyia watoto wangu kitu mbaya. Mimi nikakaa na pia nikakuja nikafikia mahali mimi nikakuja nikawasamehea, kuwasamehea nikatoka. Mungu akasaidia, nikakuja nikakaa, nikasema nitatibiwa hata kama ni hiyo infection, nijue dawa gani sasa nitatumia ndio ile infection ndio ishanikula kabisa, mpaka nikikaa tu na bleed, na sasa hiyo hakuna kitu yoyote yenye natumia.
So nikakuja nikaenda nikatibiwa, nikatafutana, nikakuja nikapewa, kuna mtu alikuja akanisaidia akaniambia nitakupeleka hospitali venye utaambiwa ni sawa. Mi kufika hospitali wakanipimia mkojo, pia nikapigwa scan ya tumbo ya huku chini na kuniangalilia ile penye inafunguliwa wangu unaangaliwa kama uko na kansa. So wakafungua wakaona yenyewe hiyo infection ilikuwa imenikula juu nilikuwa nikikaa hivi either kama sio damu inatoka na kitu inakaa kiugari ugari hivi lakini kimeshikana. So nikakuwa sasa lazima pia nioshwe. Wakaniambia nitaoshwa. So mi after kusikia hivyo nitaoshwa, mi sikuwa na pesa. Mimi sikuendelea na matibabu tena. Nikakuwa bado tu niko na ile infection. Kukuja nikapatana na mtu akaniambia unaweza enda kazi, nikamwambia eh. Sasa naenda tu hata kama mimi ni mgonjwa but najipea tu nguvu. Hata kama ninanuka niko tu saa, yani niko na nguvu sasa. Ninakaa mpaka ninafika mahali siwezi tumia pad. Natumia tu ninaenda nanunua hata kama ni kikofia nachukua naeka. At least juu kuna maji ilikuwa inatoka kwa hiyo nyongo ya uzazi. Natumia kama ni kikofia naeka, at least kitu yenye nikieka nitakakaa nayo. Sasa nikakuja nikakaa, nikapatana na huyo mtu nikamwelezea, but sikumwambia niko na shida. Kaniambia sasa utaenda kazi, nikamwambia kazi yenye iko ni hii ya kujiuza, na hii kazi ya kujiuza iko India, na unaenda wanakulipia kila kitu. Ukifika huko unamrudishia 500,000. Ukimrudishia 500,000 wewe kutoka hapo wewe uko free. Nikauliza.
Sasa hiyo umepona kweli?
Sikuwa nimepona. Nikamwambia sasa haina shida, lakini kuna customers wenye at least unaletewa before ati kuna customer, lakini wewe unaletewa kwa nyumba, unakuja unalala nao, ukitoka nje hakuna, wewe unaenda tu kufanya shopping yako. Hivyo wewe kwa ile nyumba ni kukula tu na kuletewa mwanaume unalala na yeye mpaka siku yenye hizo 500,000 zitatosha. Tukiwa tumekaa hivyo, mimi okay, juu ya shida yenye mimi niko nayo nikamwambia ni sawa. Kuja ndiye akakaa akaniambia sasa kuna kazi, kuna mahali kuna kazi, nataka nikupeleke ufanye kazi. Sasa hiyo bado nateseka. Sasa hiyo sasa imefika mahali siendi nyumbani, niko tu kwa guest. Sasa nazurura hizi guest, naenda hizi zingine hivyo. Naenda nalala hapa leo hivyo. Nikipatana na mtu tunaenda tunalala tunarudi. Kama ni kwa club unaweza nipata kwa club masaa mingi mingi. Sasa nikakuwa sasa hata nimeanza kujingisha ile geni ya watu wambaya. Sasa ni kukunywa pombe, bangi hivyo na sigara, ndio at least ukifanya kazi unakuwa at least uko na nguvu. Mi nikakaa nikakuja nikatoka huko, akanipigia simu akaniambia mi niko Tatu City Nairobi na kuna kazi iko Tatu City, nataka ukuje ufanye kabla visa yako itoke. Nikamwambia ni sawa. So mi nilikuwa najua huko mahali naenda maybe ni kazi ya nyumba, juu ukisikia ni Tatu City huwezi fikiria kama kuna maneno zingine zenye huwa zinaendelea. So mi nikamwambia niko tu Naivasha, so toka. Yeye alinipigia akaniambia toka tupatane Nairobi, wakanitumia fare. Kufika Nairobi akaniambia chukua gari ya Ruiru, ukifika Ruiru utashuka uchukue gari ya kwenda Uje umwambie kuwekea Tatu City. Hivyo tu ndio nilifanya juu sikuwa najua naelekea wapi. Kwenda nilienda nikakaa mahali nje kwa gate nikiongojea wanikujie. Kukaa ndio palikuja msichana na mwanaume, na huyo mwanaume alikuwa ameshuka lines kwa kichwa, lakini ukimwangalia huwezi ona kama ni Mkenya. Sasa walikuja wakanichukua wakaniambia tuingie, nao walikuwa wamekujanga na Uber juu nilikaa hapo sana kutoka kitu saa 4 asubuhi mpaka jioni. Walikuwa wanakuja kitu saa 10 saa 9 hapo. Ukuja wakaniambia tuingie, tukaingia tu miguu, wakaenda wakanifungulianga nyumba. Mi nikaingia juu nilikuwa peke yangu. Wakaniambia kuna msichana anakuja na mtafanya na yeye kazi. Nikaangalia nyumba nikaona yenyewe nyumba haina mtoto, haina vitu za kupikia, lakini kuna viti na laptop ndio mingi. So mi kukaa siku sense kitu yoyote ama nini inaendelea. Mi nikakaa huko ndani, ndio pakakuja huyu madamu akaniambia kuacha kama amenifungua. Yaani niliingia akatoka akaacha kama amelock nyumba. So mi nikaona juu yenyewe mi ni mgeni, inaweza kuwa ndio ameamua kunilockia kwa nyumba. Mi kukaa nikaona laptop ndio mingi. Laptop zenye ziko huko ni zilikuwa ni zaidi ya laptop 10.
Lakini mimi si kusense kitu yoyote juu kuna vitu yenye huwezi sense kama hujaitumia kitu kama hiyo, huwezi jua nini inaendelea, na sijaishika laptop kwa mikono yangu. Sasa tulikaa kitu saa 3 usiku ndio nilisikia mlango imefunguliwa, pakakujanga wanaume wawili kwanza, kukuja wakaingia wakakaa. Nikiwa huko, unajua sasa mimi sikukaa nao sitting, mimi niko tu bedroom. Kukakaa kidogo nikasikia tena mlango imefunguliwa, pakaingia tena wengine. Sasa mi pia sijashughulika, sijajua nini inaendelea. Sasa yule mwanaume ameng'ang'ana kufungua laptop, akafungua akafungua, akakuja mahali niko akaniambia, mi nimetumwa hapa unifanyie massage na mtu mwenye madam fulani mwenye hii nyumba. Nikamwambia aje, akaniambia hata mafuta ndio hii, akakuja mpaka na mafuta, akaniambia ndio hii massage nilikuwa nataka unifanyie, na amesema unifanyie full massage. Sasa mi sijaifanyia mtu massage, hata siwezi jua hiyo full massage ni nini. Ndio alitoa nguo yote, kutoa nguo akaniambia yeye afanyi wangu massage pia kama mi nimevaa nguo, akaniambia nitoe zangu, akaanza kunishikashika kuendelea hivyo. Sasa ndio tulipata sasa, tushaingia kwa hiyo mapenzi sasa, na ana record. So huyu msichana kumbe alikuwa ana nini ana amefunguliwa ile laptop, so ana watch through laptop venye anafanyia customer wake. Sasa kukuja wewe unaona tu, unasikia tu kwa laptop kuna macoins zenye zinamwagika huko ndani, unasikia ni kama mashilingi. Sasa hapo na yeye anaendelea kabisa, ndio hao wengine wakakujanga bila nguo pia, tukaanza tu kufanya nao hivyo, wakafanya sasa wengine kwa mdomo. Sasa hiyo hawafichi kenye wanafanya, na ni watu wako na nguvu. So unapata mwingine, nilikuwa na nywele yangu sasa nilikuwa nimeachilia, sikuwa nimeishuka. So unapata mwingine amenishika kichwa, yani ni kama anataka kuniua. Sasa mimi tukakaa, wakafanya venye walikuwa wanafanya, mimi nikaona kuliko nikufe, bado tu niko na ile infection, bado na bleed.
Na hiyo time wanaona una bleed kabisa.
Eh, wanaona tu kabisa na bleed juu shuka zenye zilikuwa hapo zilikuwa za white. Wanaona na hao tu wanaendelea juu hakuna mtu mwenye alikuwa na hizo CD bado. Tulikuwa tumelala tu nao hivyo. Sasa walifika kwanza, kuna dawa zilikuwa huko kwa nyumba, wakakuja wakakunywa. Huyu jamaa akasema sijui anaumwa na wapi, akakunywa dawa mbili. Au wengine nao wakaanza, nikaona sasa hii dawa zenye wanatumia si dawa mzuri. Sasa juu wananifanyia hivyo, mi niko sawa, hakuna kitu yoyote nimetumia, bado ninaumia, bado na bleed. Mimi walikaa wakafanya venye walikuwa wanafanya, wakatoka. Sasa hiyo hata sijakula, niko tu njaa. Kutoka venye huyo madamu alisema ananiletea chakula, akurudi tena na unasikia nilikuwa nimefika huko kwake saa 4 mchana, so hakuna kitu nilikuwa nimeweka mdomo na niko njaa kabisa. Sasa ndio walifika mahali wakamaliza, mi nikaona tu hawa watu nikisukumana nao wanaweza niua.
Sasa hiyo ni usiku.
Ni usiku, is better tu ninyamaze, Mungu anisaidie na anilinde. Sasa ndio walitoka wakaenda, nikarudi nikashika simu nikapigia ule huyo mwenye alikuwa amenileta kumleta, walikuwa huyo jamaa mmoja alishika simu yangu na akadelete namba ya huyo jamaa na akadelete namba ya huyo msichana, so hawakuona kwa calls kama naweza kuwa najua hii namba ilikuwa imeishia na ngapi. So ndio nilishika nikawapigia nikawaambia, mbona mnaweza nifanyia hivi? Huyo agent akaniuliza ni nini, nikamwambia mi mambo yenye nimefanyiwa hata hiyo India sioni nikifanya nikienda. Akaniambia kwa nini, kwani kumeenda aje? Nikamwambia mimi mahali niko hata sina hata nguvu na nimetumiwa mpaka huku nyuma. Sasa hawakuwa wanaona mahali pengine ni huku nyuma, mbele na mdomo, hizo tu ndio zilikuwa zinawaka. Unapata mwingine amefika mahali ni kurelease, aogopi hata nywele, anakurilisia mpaka kwa nywele. Mi nikakaa, wakafanya tu venye walikuwa wanafanya na mimi, hizo uchafu zote, wengine wananiambia mpaka nimeze, na siwezi kataa juu wataniua na niko peke yangu na hakuna mtu niko na yeye anaweza nisaidia. So nilikuwa nimesema wamenifanyia hivyo maybe wataniua before. Sasa mimi nikaa nikashtukia wakiwa washaenda na wakaacha kama wamenirukia kwa nyumba.
Na mama mwenyewe anakuambiaje?
Mama mwenyewe sasa hapa ndio nilipigia agent simu nikamwambia venye kumehappen na juu yeye ndiye alikuwa amenionyeshana na huyu mama. Akaniambia ni sawa nakuja. Kukaa akaanza kuniambia unajua mama anatoka kutoka koja huko ndani Sijui kwa roundabout gani hapo. Ati anatoka kutoka huko na anakuja mpaka Tatu City. Yeye atatangulia kuja kwanza anipeleke hospitali. Alikuja vizuri, akaniambia nioge, anakuja kunipeleka hospitali. Kwenye nilikuwa nayo uzuri, hata wakifanya hivyo sikuwa na hiyo nguo. Sasa ilibidi nishike zile pillowcase. Nikatoa, nikunje vizuri juu hakuna kitambaa ingine ilikuwa kwa hiyo nyumba naweza tumia. Nikaiweka at least hiyo damu hata kama isitoke ama inifikie nguo nyuma na sina nguo ingine. Sasa nikaweka, akakuja akanichukua, kuja na Uber, hata alikuja akasimamia mahali tuko tu kwa mlango. Hakutaka nitoke nje juu kama ningetoka nje ningeweza kupiga nduru. Sasa ndio alikuja akanishika akaniambia ingia kwa hiyo gari. Kufika kwa geti tukafunguliwa. Walienda kunitupia mahali hata sikuwa nakumbuka, hata hapakuwa na hospitali. Nilibidi nikae na hata hakuna pesa yoyote walichukua. Walinipe.
Yeye alikuwa amekuja kukuchukua kupeleka hospitali.
E, alikuwa amekuja kunipeleka hospitali. Sasa mahali alienda kunitupa, hakutaka nikuwe, alikuwa anajua sina pesa yenye naweza nitoa hapa inirudishe huko kwa huyo msichana na tena siwezi kumbuka ni wapi. So alienda akaniacha hapo, wakaambiana na huyo mtu wa Uber anarudi. Akaenda na akaenda kabisa, sikumuona tena. Sasa hapo ndio nilitoka nikaona mtu alikuwa anapita kwa barabara. Nikamwambia mimi nilikuwa naenda mahali na sina fare. Bahati mzuri yule mtu akashikwa na roho. Akaniambia ni fare pesa ngapi? Nikamwambia ni ya 150. Akaniambia unataka ikufikisha wapi? Mimi nataka kwenda mpaka Pipeline. Akaniuliza Pipeline unaenda wapi? Nikamwambia naenda kwa dadangu. Lakini nikiwa hapo niko safe nitafika huko. Akaniambia kuna shida. Sikuweza kumwambia juu hata nguvu sikuwa nayo. Nilikuwa nasimama nasikia mpaka natetemeka miguu. Bado tu ile damu inatoka inatoka kama kitu imeshikana. Mi nikakaa nika assume tu, lakini nilikuwa naogopa ile nini isijae ianze kutokelezea huko nyuma. Kakuja nikaenda mpaka kwa dadangu, nikapata sistangu, nikamuelezea, nikamwambia kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia. Akaniambia mimi usiniambie, mimi niko na yani nasumbuliwa na watoto wangu vile watasoma. Akakuwa yani hata hataki maneno zangu. Mi nikaona hapa siwezi endelea kumwambia, wacha tu nitafute usaidizi mahali nitaenda nisaidike. Kuenda nikatoka nikaenda kwa hospitali inaitwa Mareba. Kufika Mareba nikaambiwa, nikapimiwa infection kila kitu, wakaniandikia, hawakuwa na dawa, wakaniandikia wakaniambia endea, utaenda kununua hizi dawa. Enyewe nilienda na hiyo kitabu kwenda kuulizia dawa ni pesa ngapi. Mi sikuwa na hiyo pesa hiyo dawa. Ilikuwa nafaa nidungwe shindano za infection na nilikuwa nafaa nipewe tu dawa za kumeza na pia kuna dawa za kuinsect huku chini, so zilikuwa zina cost karibu 3500 na mi sikuwa na kitu yoyote. Sasa venye mi niliona hivyo, mi nilinyamazia, nikakaa nikakaa, bado sasa ikafika mahali kuliko damu itoke, inatoka sasa ile uchafu inaanza kunuka ni kama uzaa sasa. Nikakaa nikaendelea tu kupona, nikaona sasa sijui nitaenda wapi. Nikatoka nikarudi tena Maraba. Kurudi Tena nikarudi huko.
Maraba boda? Hey.
Kurudi huko mi nikakaa nikaendelea tu na kazi. Sasa bado ninaendelea kutafuta. Sasa napata customer wa 100, mwingine anakuja na 50 na utakubali aende na pesa.
Sasa hiyo watoto wako tu nyumbani.
Watoto tu wako tu nyumbani. Sasa hatuongei tu nao juu walinipiga na wakanifukuza. So sijui watoto wanaendelea aje. Mimi
Na turudi hapa Tatu. Wakati walikuwa nakupigia uliogopa kwenda polisi kuripot because ulikuwa kazi ama ilikuwaje?
Okay, mi nilienda na nikaripoti na kuwaripoti mi nikaona ni familia yangu na ninawapenda sana.
Nasema hawa wa Tatu City.
Okay, hawa wa Tatu City ni after nimetoka huko Tatu City mahali nilienda, wakaniambia nilikuwa nafaa niende kwa police station yenye iko karibu. Sasa na ni juu nilikuwa peke yangu, najua hawa watu maybe si mmoja, wanaweza tafutana na mimi waniue. Sasa nikakuwa mimi nimejiweka kando sasa, niseme tu siku yenye nitapata juu hata kama ningeenda kuripoti wangenitisha pesa, na hiyo pesa kama ninakosa ya kutibu infection, mi singepata ya kutoa askari mahali yako aende ashike hawa watu ama kuanza kuwa track, sikuwa na hiyo pesa. So mi nikaona yenyewe ni pesa mingi, sina, nitafanya nini? Nikasema hii kitu yote nitaachia tu Mungu. Mungu tu ndiye ananijua na yeye najua hajanipea ugonjwa Sitashughulika na wao. So mi nikakuwa ninapitia uchungu, nikatoka nikarudi tu kwa Maraba, nikaenda najiuza 150, 100, bado tu niko na ile uchungu na nimerudia tu ile kuweka hiyo cotton wool juu ya ile uzaa, juu mwanaume alikuwa akiingia akitoka hivi hiyo harufu inamgonga na plus tu akiingia tu zile pimples zenye zilikuwa nje ya nini yangu ya uzazi zilikuwa zinaniumiza sana, juu zilikuwa zingine zinakaa nikaa boil hivyo. Sasa nilikuwa nikitembea mara naweka kitu yenye naweka katikati, nikianza kutembea itatuma nichomeke. Nikakaa nikajiuza, kukakaa kidogo ndio nikiwa huko nilikuwa tu natumia hizo, nilikuwa natumia CD. Nikakaa nikasikia mwili yangu sasa, nikienda choo kubwa, kuna venye huku nyuma kunatoka nje. Sasa hapo ndio nilijulia sasa shida yangu ishaanza kukomaa. Kukaa nikienda nyungu ya mtoto ya uzazi, nikikaa hivi nikiguza nasikia kuna kakitu kenye kanakaa inakaa soft sana, inakaa kutoboka. So nikikaa nasikia kuna venye pia inataka kutoka, lakini sasa damu ishapotea, ni hiyo tu uzaa ndio inatoka. Mi nikakaa nikaenda hospitali, tulikuwa tunasimamiwa na hao wakubwa wa wao watu wenye wanapiga hii sasa hiyo kazi ya umaraya. Sasa palikuwa na wakubwa wenye walikuwa wanatusimamia. Kwenda ndio wakanipeleka hospitali. Hapo tu ndio nilijulikananga mimi niko na mimba, niko mjamzito. Na kuangalia yenyewe nikiangalia mahali yao watu tulilala nao. Sasa sikujua kati yao ni ya nani. Na juu tulilala nao wote. So mi nilishuku ni yao juu hakuna mtu mwingine. Sasa nilishikwa na depression na ikanigonga kabisa juu sikuwa na plani hivyo, na nikasema naweza toa. Kuangalia mi nikaona siwezi toa mtoto juu wenyewe hata kama ni kutoa ni uchungu juu ya uchungu. Juu wenyewe ninafeel uchungu huku chini na kutoa bado nitatumia kuwa na uchungu, na hiyo ni kuua, nitakuwa naua. Mi nikaambia Mungu anisaidie niweze kujifungua ule mtoto na niweze kumzaa vizuri. Mimi nikakaa nikatolewa huko mali sasa nilikuwa nachukua room, ikakuwa msichana mwingine tulikuwa tukishare na yeye room, akaniambia tutafute nyumba. Tukitafuta nyumba mahali pengine, atakuwa yeye anatoka anaenda na anatafuta customer, akirudi na mimi natoka hivyo. Sasa tunatafuta tunalipa, yeye anatoa nusu pesa ya room na mimi natoa pesa ya room nusu. Kukaa mimi ndio niliona enyewe naumia zaidi. Nikatoka huko nikakuja Naivasha. Sasa nikakaribia nyumbani. Kukuja Naivasha nikaenda hospitali sasa juu ya hiyo infection yangu, na already niko na mimba na sikuwa najua. Nikaamua niende nione daktari mkubwa nimwelezee shida yangu nisikie venye atanisaidia. Nilimkuta nikamwelezea, akaniambia kitu yenye iko tutogojee hii mimba ifikishe miezi 5. Ifikishe miezi 5 ndio uweze kufanyiwa hiyo surgery ya huko nyuma na utolewe mtoto ndio tuweze kukutibu infection. Juu hatuwezi kupea dawa zenye ziko na nguvu sana za kutibu infection yako ile hali uko na mimba. So mi nikakubali kufika hiyo miezi 5, juu nilikuwa nikikaa bado nasikia ile nyungu ya mtoto ni kama inataka kutoka. Sasa nikakuwa nishaambiwa siwezi enda mbali, nimeshapewa bed rest. Na hii bed rest sina kwa kukaa, ninakaa guest. Na ile guest ndio nilipe, lazima nifanyie hii kazi. Nitafanya nini? Sasa bado tu nikiwa huko nanunua cotton ndio wasifikie nyungu ya mtoto. Nachukua cotton bado nakata naiweka mafuta naiweka huko ndani. Sasa mtu akifika yeye anaona tu maybe kama ashafika mwisho na ni cotton tu nazuilia asiende aniguze ile nyungu ya mtoto nianze kubreed tena. Sasa nikakuwa tu niko hivyo, nikang'ang'ana nang'ang'ana tu napata 100, 150, nguo za mtoto sina. Si ilifika mahali nikanunua shuka moja juu sikuwa najua, walikuwa wameniambia nikiweza rudi hospitali after hiyo miezi 5 nikienda kutolewa mtoto naweza kaa nasari na sina mtu wa kuja kunisaidia. Sasa akili yangu ikakuja, mimi nikijifungulia hospitali mimi nitaacha huyo mtoto wangu huko, mimi nipotee niende. Okay, mimi nilisikia hapana, mtoto kutupa si vizuri. Mi nikakaa kwenda nikalazwa hospitali kwa wiki 2, wakaniambia juu already njia za mtoto zilikuwa zimefunguka nne, wakaniambia haiwezi fungika, Nitaendelea kukaa huko mpaka uchungu ikuje. Kukaa ndio walikuja wakaniinduce, wakaniwekea dawa ndio nipate uchungu ya mtoto niweze kujifungua kaende nasari, ndio niweze kutibiwa na nishono huko nyuma. Sasa tulikaa, wakakuja wakaekea dawa. Wale wengine walikuwa wanaindusiwa wanashikwa na uchungu, mimi tunaindusiwa pamoja, mi hakuna uchungu inakuja. Sasa daktari alikuja akaniambia kitu yenye iko juu huku chini kwangu, hiyo nyungu ya mtoto inaonekana, watatafuta kuna hii kitu yenye huwa ina unblock choo ama sink, kitu inakaa kadesign una unblocking. Wakasema wataniwekea ivurute kichwa ya mtoto, waniwekee huku chini ishike kichwa ya mtoto ivurute juu sina uchungu yoyote inakuja. Wakaniambia ama daktari mmoja ndiye alikuja akaniambia, naona wamekubadilishia, wamesema uende CS. Mi nikaona tu hiyo ni Mungu juu sasa singeweza kujielewa hiyo masaa. Kukuja ndio nikapatanga, nikapiga simu nyumbani, sikukufa moyo. Sasa hiyo washajua na nishawaelezea kenye kilihapenia na before wanipige. Nikapigia mama yangu nikamwambia, sasa mimi niko hapa Naivasha district na nimeadmitiwa na wamesema nafanyiwa upasuaji ya mtoto. Kwa hivyo msikae mbali na mimi juu mimi sijui venye kutakuwa. Mama yangu akasema upigie baba yako simu. Nikamwambia mama yangu, sasa nitapigiaje baba yako simu ama upigie madada zako? Mimi sikuongea tena. Mimi nilinyamaza nikasign. Kusaini nikaandikiwa, nikaenda hiyo surgery CS nikafanyiwa na nikashonwa huko nyuma. Kushonwa mtoto kalitolewa vizuri, kakapelekwa mpaka nasari. Kupelekwa nasari kakapelekwa kwa oxygen juu kalikuwa kadogo sana na sikuwa nimekaona mimi juu already mtu akifanyiwa CS unakuja kujisikia after hii siku ingine. Kukaa mimi nikajipata washanifanyia na nisharudishwa, niko kwa kitanda. Sasa hiyo siwezi kaa chini ama tu nifanye aje juu nishashona huku nyuma, hiyo ni nisharudishwa ndani. Huku chini nimeshafanyiwa surgery na siwezi kaa, na ule mtoto bado ni mdogo, anafaa akamuliwe maziwa. So nilikuwa naletewa kikombe mahali niko, naletewa kikombe na kamulia mtoto wangu, kanatoka kama maziwa kadogo sana juu pia niko na stress, hakuna mtu anakuja kuniona, sijui mtoto wangu anatoshana nani, siwezi toka mahali niko. Sasa nilikaa karibu siku 5 kabla hata sijaenda kuangalia mtoto wangu venye ako, na hakuwa amefika, hakuwa kamefika kakunyonya, kalikuwa kamezaliwa na 6 months. Kufika ndio nilianza kusikia yenyewe naweza jipee nguvu nitembee, at least niende nione mtoto wangu anakaa aje. Juu already picha yenye nilikuwa napigwa scan ilikuwa inasema mtoto ako na 1.3. 1.3 sasa ukitoa hizo vitu zote, mimi nilikuwa naona either mtoto wangu ako na kilo 1 na hakuwa amefika na akakuwa kamejiperform karibu kila kitu. Mimi nilikaa nikatoka, daktari ndiye alikuwa anakuja ananiletea kakikombe na kamua, anabeba hiyo kamaziwa kadogo anaenda anampea. Sasa hao wengine wakiambiwa wakamue, mimi masaa ingine yenye watu wanaenda mimi siendi na wao. Sasa ilifika mahali nikasikia niko na nguvu, nikaenda kuona mtoto wangu. Kwenda kumuona ndio nilipata mtoto kama masikio yenyewe hakuwa na masikio, ilikuwa tu ni kama shimo, macho huku zilikuwa zimeshikana hivi, kakuwa kamefungua, hata hizi vitu hazikuwa zimejitengeneza. Miguu nayo tu vidole tulikuwa tudogo kabisa, ungejua. Lakini sasa kumwangalia tu ungeona tu ni mtoto kijana, hata kama kakuwa kamejiperform vizuri njia zake za uzazi. So mimi nilikaa na yeye pale nikihesabu kuna mtu maybe anaweza kuja kuniangalia, nikahaso ninakaa tu huko na nakuja napewa pampers na wenye wako huko, nafunga tu katoto kangu. Sasa ilifika siku ya kutoka hospitali na nilikuwa nashindwa nitatoka niende wapi. Nikapigia mamangu simu nikamwambia yenyewe nilijifungua na tumepewa ruhusa ya kuenda nyumbani. Walinizimia simu juu nilikuwa nimekaa sana, nilikuwa nimekaa miezi 2 kwa hospitali mpaka mtoto akafikisha 1.9. Kukaa nikakaa nikashindwa nitaenda wapi. Venye tu nilipewa discharge nilirudi tu mahali nilikuwa na kwa guest zenye sasa nilikuwa hapo hivyo kabla sasa nikuje niadmitiwe hospitali. Kwenda huko wakaniuliza kama nitakaa huko, nikamwambia tu wanisaidie room siku 2. Sasa hiyo nishafanyiwa hiyo CS. Nikamwambia lakini sijawaonesha niko hivyo juu nikiwaonesha wataniambia nitoke kwa hiyo room. Sasa kukaa sasa customer walikuwa wanakuja, naacha katoto na sifai kukafungulia mlango, na kalikuwa kanafaa kakae mahali kuna joto. Nakuja nakafungu na nakaeka kwa meza, Sasa hapo nilikuwa nikitumia meza, nakaekelea kwa meza, nakuja namalizana na customer tu, ile namfichia tumbo huku mbele na huku nyuma asione venye nimeshonwa. So nilikuwa tu nikilala. Sasa kabla mtu agundue ilikuwa ni ngumu juu sikuwa napandisha nguo yangu kabisa yote. Sasa nikakaa nikakuwa najiuza, nikipata kenye napata naenda chini na mara nilikuwa sasa juu kwa ghorofa. Natoka chini kuna hoteli nawaambia waniwekee ugali hata kama ni ya sukuma, nakula mara moja na nanyonyesha na mtoto anafaa akamuliwe maziwa. Mi nikakaa huko nikakaa, sina mtu wa kuja kuniangalia. Ninajiuza tu sasa nikakuwa nafika mahali pesa yenye napata ni ya kulipa room mimi na mtoto. Sasa kafika mahali katoto kakakuwa kasikii vizuri kabisa. Nikachukuliwa mtoto nikarudishiwa hospitali. Kufika hospitali wakasema huyo mtoto mahali anakaa kuna baridi. Mi nikakaa nikatoka huko. Kukaa nikakosa zile pesa za kulipa hata ile room. Nikabeba mtoto wangu nikaenda Nairobi. Kuenda Nairobi ndio nikatulia tulia, side zinaitwa Pipeline. Kakuwa ninakaa hapo Kware. Ikifika usiku bado tu katoto ni kadogo. Ikifika usiku naenda mahali panauzwa mogoka hizi za kukula hizi, nakaa hapo nikipatana na customer kama ako hapo mtu mwenye anakula mogoka. Sasa hiyo katoto ni kadogo, tunaenda tunatafuta hata kama ni kwa kichaka, kuliko apeleke hiyo pesa kwa room ananipatia, anarudi anaenda. Sasa nikakuwa ninateseka teseka hivyo mpaka ikafika mahali nikaona sasa mtoto wangu atakufia kwa barabara juu masaa mingi ni yenye akuli na alikuwa anafaa kuwa anakula kitu yenye inampea nguvu hadi kwa miguu. Mimi mwenyewe mara mingi ni yenye sikuli. Kafika mahali kakakuwa kanaenda kakikula. Sasa nilikuwa naenda kwa hoteli nikimnunulia kama ni bandizi na viazi hizo matoke yenye zitabaki namwekea kwa karatasi. Sasa mahali tutaenda tupumzike na yeye naendelea tu kumpatia. Sasa ilifika mahali mi nikatoka huko, Mungu akanisaidia nikapatana na sponsor mzuri, akakuja akanilipia nyumba hapa Naivasha Kayole. Akanilipia kwa muda ya miezi 5 na nikaendelea tu na matibabu yangu ya infection. Lakini sasa mahali hiyo nini infection ilikuwa imenifikisha mahali ningeshikwa na stroke ya side moja juu ilikuwa inafika mahali nasikia nimeganda, siwezi tembea, siwezi kanyanga chini hivyo. Kakaa nikaendelea sasa nilikuwa nikipata pesa naenda nanunua hata kama ni dawa za hormone hizi za hormones za mkono juu kwa unapata sometimes kwenye nilikuwa natumia kudungiwa hizo maji unapata kumefura kabisa kama ni wenye tu nilikuwa hospitali. Sasa mi na mtoto wangu nikakaa kukaa, nikafikiria nipigie babangu simu nisikie kama maneno maybe wanaweza kuwa yani kwa roho yao wamesharudi chini kama tu venye mimi niko juu ni wazazi wangu. Nikampigia babangu nikamwambia, mimi msikuwe tu mnaniwekea lawama ya kitu yoyote, mi pesa niliwaachia na roho mzuri na sitawahi waitisha hizo pesa, na si ati mkiniona mnaniwekea kila saa ni laana ni laana. Mi nikakaa, babangu akaniambia, nilisema usikai nipigie simu tena. Mimi sikushughulika na yeye tena, mi nilinyamaza. Sasa kukakaa ndio juzi akanipigia simu kama bado natembea kwa barabara. Akanipigia simu akaniambia, mlisema mtakuja kuniua, lakini before mniue nitakuwa nimeuana kwanza. Juu mi nilifurahia kupigiwa simu na babangu. Sikuwa nafikiria kama inaweza fikia mahali aniambie kitu kama hiyo. Mi nikakaa akaniambia before niue nitakuja nitawaua kwanza before mnikaribie mniue. Mi nikauliza babangu, mbona uniambie utaniua na mimi mwenyewe hakuna kitu nimekufanyia? Kaniambia hapana, kuna simu inapigwa saa 6 usiku inasema ati mtaniua. Nikamwambia babangu, mimi hata simu yenyewe sina. Namba yako mimi mwenyewe hata ukiangalia mimi sijui mara ya mwisho kuongea na wewe ilikuwa lini. Akaanza kuongea ndio kukakaa kidogo kufuatilia, nikasikia kijana wangu huyu mwenye alikuwa na join junior. Kuna huyu kijana wangu mkubwa kalikuwa kana join junior secondary. Kukakaa kidogo nikasikia kametafuta simu, akaniambia sasa mam, shosho ameniambia juu pesa ya shule ilikosa, mimi niende nikachungie mama rafiki yake mbuzi. Akuwa ananipatia pesa. Nikamuuliza pesa ngapi? Kakaniambia ananipatia 4,500 namchungia mbuzi mpaka siku yenye itafika mahali niende shule. Nikamwambia baba, mimi sina Sina kitu yoyote naweza kuambia. Juu sasa mahali iko mkienda hivi shosho yenyu wanaongea hivi. Akaniambia, mama, hata juzi nimetoka kuokota zile mabati zenye wanaenda kupimisha kilo. Sasa kaliokota kama shosho wao hayuko. Nasema kameokota na kakaacha huyu sister yake nyumbani, huyu mdogo, kaenda kakimbia kauze ndio kanunulie sister yake kitu anaweza kula. Hivyo ndio kalifanya, kakaenda kakafanya hivyo na kakarudi. Na hata si mara moja. Juu time yenye kametoka maybe shosho yao hayuko, tunapatananga nako kananipigianga kaniambia, mam, hata niko huku Naivasha town. Uko side gani? Sasa unashindwa kuambia mtoto achukue gari ya kufikia mahali huko. Inabidi unamwambia asimame hapo. Ukimwangalia unaona yenyewe kametoka miguu mbali ndio kafike mahali kako, na kwa mkono unaona tu kako na 100. Anakuja anakuambia, mam, nimekuja nimeletea sasa aka kandugu yake kadogo. Mam, nimeletea huyu ndugu yangu mdogo, umnunulie kitu yenye anataka. Kama ni Pampers umnunulie, kama ni kitu ya kukula wewe mnunulie, wewe usijali, mimi nitarudi miguu, nimekuja na marafiki zangu. Sasa ukiangalia watoto wenye anatembea nao si watoto wazuri, ni watoto wenye unaona mpaka huyo mtoto anavuta gamu, lakini juu sina mahali naweza kaambia tukae nayo, akitoka tena nyumbani ni shida. Yani nikamwambia tukaendelee tu kukaa mpaka siku yenye nitasikia yenyewe nimepata pesa naweza kapeleka shule, juu sina otherwise ingine. Sasa kako na kalikuwa kaingie junior secondary, ni bado ako nyumbani, bado tu ako na shosho yake huko.
Na wewe saizi unaendelea na matibabu?
Mimi matibabu bado sijalasti kuendelea tena, juu bado na kitu yenye nanunuanga ni hizo dawa za nafsi. Za nafsi hizo lazima nimeze.
Ulikaa sana na infection ndiposa ikaspread kwa mwili wako, na hiyo ni kitu ambayo ungejua mara ya kwanza ungeitreat, manake infection ikisha kuingia usipoitreat iko na hatari kubwa sana, jinsi madaktari wanavyosema.
Eh.
Ni kusema kwamba kuna madaktari wengi sana wamekuwa wakisikiza stori yako kuanzia tuanze. Umedanga sana ukiwa na infection, mara kuja na kutoka upande wa Malaba kurudi Nairobi, kutoka Nairobi kurudi Malaba, kutoka Malaba kwenda Mtito. Hiyo yote umekuwa ukidanga ukiwa na infection of which imekaa sana mtoto kuzaliwa ile hali ambayo alizaliwa. I think pia madaktari watatuambia pale kwenye comment section ni kama pia mtoto aliweza kuathirika. Wanasema kwamba ukiwa na mimba na uko na infection inatakana ukimbilie dawa kwa haraka, maanake usipoikimbilia dawa kwa haraka, bila shaka ita affect ule mtoto wako, na utapata sometimes mtoto ako na issue ya macho. Macho utapata ikiwa na issue fulani. Mimi si daktari, lakini haya ni mambo tu ambayo daktari huwa wananiambia wenye ambao wanasikiza hizi stori zetu. Na kwa kweli kitu cha kwanza ambacho nitakuambia ni pole kwa yale yote ambayo ulipitia ndani.
Asante.
Na karibu sana kwa kuweza kushare story yako. Imekuwa ndefu kwa kweli, ndefu tena sana, lakini yote tisa tu. Niko sure kwamba after kuongea una feel kwamba roho yako imeweza kufunguka, una feel kwamba uko free kwa moyo wako, si ndio?
Niko free.
Nilikuwa nimeona story yako kwa Kikuyu, nikafeel ni vizuri tuweze kuisikiza kwa Kiswahili pia, wale ambao wasikii Kikuyu waweze kusikia Kiswahili, alright?
Yeah.
Naam, na kabla tumalize sana, wewe unajipenda mama?
Okay, mi najipenda na sana sana nakosanga kujipenda sana. Napenda watoto wangu zaidi na hao tu ndio wanatuma napitia hiyo mambo zote juu hata nikipata sometimes ndivyo venye najiuza enyewe, nimejiuza for long, nimejiuza for long, siwezi kosa around miaka tuseme 12 years sijakosa, na yenyewe nimesomesha mtoto wangu mpaka hapo sasa mahali kamefika sahii junior yenyewe ni ile
Na saizi kanachungia mtu mbuzi sasa.
Ndio sahii anachungia mtu mbuzi, lakini juu ili sina ile uwezo ati naweza sema naweza toka nipeane.
Wewe unaweza taka arudi shule?
Mimi naweza taka arudi shule juu pia kanasoma.
Okay.
Ukiangalia masomo yake iko mbele sana. Juu yule mtoto hata akikaa hivi alikuwa anasema tu apate hiyo kazi ya kuajiriwa, aweze kuajiriwa, hiyo pesa akipata ananunua kenye anataka. Sasa ilifika mahali nikakuja nikamtafutia dictionary na kamusi na Bible.
Yeye mwenyewe sasa kenye mimi naenda napata, hata nikijiuza nipate 200 nang'eng'ana nalipia tu sasa kitu moja. Sasa na hope tu hata kama atakuja kurudia ama tu nipate venye naweza, kijana wangu aendelee na masomo. Hiyo ndio inaweza kuwa furaha yangu.
Wewe mwenyewe saizi uko sure ukapata kazi ya kukuweka, uko sure utatoka street?
E, mimi niko sure hata naweza wachukua nikae na wao.
Mimi nikuulize swali ambalo mimi kawaida huuliza wasichana. Wewe wanasema kwamba kuna watu ambao wanajisukuma kwenda street kutafuta, lakini kuna wale ambao wanasikia wako sawa pale kwenye street. Je, wewe uko addictive kwa ngono ama ngono ni kazi tu, wewe hauko addictive kwa it?
Mi siyuko addictive juu depression ama stress ndio zinajipatanga umejituma pale. Na sasa kama vile saizi mtoto wangu hayuko shule, mi nishachoka na ile kazi kabisa. Juu yenyewe maumivu mingi ni mimi tunabaki nayo.
Okay. Naam, kitu kingine nikuulize, wewe unajiombeanga?
Okay, mi najiombea, huwa najiombea sana. Najiombea na pia naombea watoto wangu. Naombea mahali waliko, Mungu tu awatunze juu nikiwa hapa sijui wanakaa vipi.
Naam.
Sijui wako.
Ni vizuri kujiombea, ni vizuri kumsongelea Mungu because sometimes kuna vitu ambavyo vinaweza kusukuma katika hii kazi na ni vitu ambavyo mtu anaweza kusukumilia, lakini sisi tunaamini kwamba damu ya mwanaye Mungu Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo inaponya. Alright? Sisi hatuamini uchawi. Kwenye show yetu sisi hatuamini uchawi, hatuamini ndumba, lakini tunaamini nguvu za Mwenyezi Mungu, alright? Manake ukisongelea karibu na Mwenyezi Mungu niko sure kwamba Mungu hawezi kuacha. Niko sure kwamba Mungu anakusikia vilio ambao unavilia, kilio ambacho unakilia kila wakati, Mungu anakusikia. Lakini wakati unapofanya na humshirikishi Mungu, basi pia Mungu anaona kwamba ni afadhali pia aweze kuachilia, unaona? Na mimi ningependa sana kukuambia kwamba pia ukiweza kutulia, tafuta kanisa ambalo linafunza neno la Mungu. Right? Tafuta kanisa ambalo linafunza neno la Mungu ama msikiti ambao unaona ni vizuri, unaweza kuwa Muislamu. Mimi sikwambi dini ni dini, so long as sisi wote tuna mwabudu Mungu, mahali ambapo roho yako itakutuma, lakini kitu cha kwanza ikuwe ni mahali ambapo wanaabudu Mungu wa ukweli, wanasoma maandiko ya ukweli, na try your best kuavoid makanisa ambayo yana prophesy vitu ambavyo haviko, vitu vya uongo uongo vya kuweza kulawiti watu, you know, such things. Usiende kwa yale makanisa ambayo yanapenda kupeana uongo nini nini. Kuna makanisa mengi mazuri ambayo yanahubiri neno la Mungu, yanafunza neno la Mungu ambalo ni la ukweli. Misikiti ipo pia vile vile, alright? So asante sana, mi nakutakia kila la heri na pole sana kwa yale yote ambayo ulipitia ndani. Kitu cha kwanza, jipende, penda watoto wako, mpende Mungu. Wazazi wanaweza kuacha, marafiki watakuacha, lakini Mungu hatai kuacha.
Ndio.
Okay. Pia sisi Tales Family tunakupenda na tunakuambia pole kwa niaba ya hawa mashabiki wangu wote ambao wanakutazama. Mimi nimewarepresent nikikwambia pole kwa yale ambayo ulipitia ndani, okay? So infection size, dawa yako unatumia dawa mara ngapi? Hebu nielezee kidogo saizi dawa unafanyaje?
Okay, dawa kwa sahii nafaa nikuwe na kunywa dawa za infection, za kuinsect na zingine za kumeza. Pia kuna zingine naambiwa lazima zipitie Kwa mshipa.
kwa mshipa.
So hizo ndio sijaweza kununua. Pia na za nafsi. Za nafsi sasa, yani ile nikipata maybe nipate 30 bob naendea moja ya siku moja. Nakuja nakaa pia mtoto pia. Pia katoto kako na shida.
Oh, kaka kadogo.
Kaka kadogo kakuwa kamefika.
Alright.
Na kuna dawa ilikuwa katumie, sijui walikuwa wameniambia miaka 2. Ile dawa za miguu kaweze kusimama vizuri.
Alright.
Kakuwa hata ukiangalia mwili yake bado nika Sijui kama ni ile infection ilikadhuru.
Yeah, I think so.
Nikamwili
Hata mimi kwangu nafikiria hivyo, lakini watu watatuambia pale kwenye comment section nini inaweza kuwa ilifanyika. It's okay mama, pole. So kitu kingine umesema kwamba utafurahia sana mtoto wako akirudi shule.
Ndio.
Unaweza furahia pia ukipata kakazi. Wewe mwenyewe ushaifikiria kufanya kazi?
Okay, kuna mahali nilikuwa napika bajia. Sasa vitu zenyewe ziko huku za kupikia bajia jiko. Sasa mahali nilikuwa nikipikia, wakakuja wakaanza wivu, shetani akaingilia katikati, wakanifuruga.
Lakini uko na ule ujuzi wa kutengeneza bajia, chipo, hizo fries, eh?
Natengeneza Eh.
Okay, huko unaweza tamani kurudia ile kazi.
Mimi naweza irudia, niweze hata kulisha watoto wangu.
Na ujipende, tafadhali jipende. Nasikia vibaya sana ukisema kwamba unajiinsert cotton ndio uweze kufanya mapenzi na mtu, inaniuma kweli, traumatizing, lakini wanasema kwamba mwanamke anaweza fanya chochote ili mtoto wake akule, lakini yote tisa tu pia ni uamuzi huwa we mwenyewe. Leo hii ukiamua kutoka pale kwenye street na uamue kwamba unaweza taka sisi tukusaidie na ukuwe mkweli kabisa na tukuja hapa tufanye follow up, tupate umepeleka mtoto shule, umeweka biashara, tutafurahi. Okay? Promise us usipate pesa ukajisahau.
Siwezi jisahau juu wenyewe tuko na hata siku kadhaa kama hata sijaifikiria hata kutoka nje ama ukapata ati tumepika, hata ukiangalia utaona yenyewe.
Yeah, so unaona umenitafuta sana.
Sasa unaweza pata tujakula maybe hivyo, jirani akipika namwambia tusaidie tu mtoto akule, akikula ni hivyo. Mimi mwenyewe niko tu sawa juu siwezi kubali tena kurudi pale kwa umaraya juu kuna siku nimeinsect hiyo cotton wool ilikaa siku 5 kabla haijajitoa yenyewe, so sijui kama ilikuwa imeenda ndani kabisa. Sasa ilitoka kama kitu yenyewe ingeleta wadudu, so ilituma nikaogopa sana na nikaamua tu acha tu Mungu anisaidie.
It's okay. Unasema kwamba sometimes lazima ufikishwe mwisho kabisa ndio anza kusema ah, manze hapa azi. Alright? But God is on your side na Mungu ameweza kusikia, mashabiki wangu wameweza kusikia. Watakuwa wanakuambia, wengine watakupigia simu, wengine watakukonsole, wengine watakuwa nawe kwenye jani. Kuwa tayari pia, nimeona wengine wanapigia mtu anamtusi, so kuwa tayari kwa haya yote. Right? Kuna wale wataongea vizuri, kuna wale wataongea vibaya. Kuwa tayari, hawa wote ni wanadamu. Sawa sawa. Wewe nini haujaona? So umeona mengi.
Nimeona vitu
So kuwa tayari for everything, okay?
Okay, naweza taka kusema hivi. Kuna wamama, tuseme wamama wenzangu, wamama yani wamama wenzangu. Unapata mama anakupigia simu anakwambia atakupatia kazi, lakini mkiingia na yeye WhatsApp kuandikia message, yeye anakwambia maneno ya kuenda uende ukamfanyie zile mambo zenye ulikuwa ukifanya huko mara Wako Wapo na si mama mmoja, niko pia na namba zao, na nikiongea hivi najua itawafikia.
Ha? Wapo. It's okay. Kama kuna watu ambao wanafanya vile, kitu cha kwanza tunataka kwanza kitengo ambacho tutakuwa kabla tuanze story, tutakuwa tunawaanika kwanza ili watu waweze kuogopa because this is not good, okay? To everyone who is on our stories and you know you have bad intentions towards these victims, we are going to take a very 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 harsh action and utatuchukia, but tutakuwa tumechukua ile action ili kuprotect our victims because these are victims and they want our help. Wewe unataka kutake advantage because of their desperation. Please, mahali popote pale ulipo, acha tuwasaidie hawa na dada, wacha tusimame na wao. As usual we say we listen, we hear and we don't judge. Leo inaweza kuwa ni huyu, kesho labda utakuta maybe hata kazini yako ako pale street na huku unajua, alafu unaanza kujutia kusema kwamba niliongelea mtu fulani. So sometimes when you talk about this, remember that sisi wote ni wanadamu na hawa wanadada wanaweza fanya vitu vingi sana kuweza ku make sure tu kwamba watoto wao wanakula. So please let's protect them, let's give them their best, let's remember them. Wana feel kwamba kama wamekataliwa, wacha tuweze tu kuwa accept again to the community. Yeah, ni wanadamu kama sisi na tulikuja duniani kuweza kusaidiana. Bila kusaidiana, jamani, hatuwezi fika. Hata wewe mahali ambapo umefika, niko sure kwamba is either mzazi, rafiki, Haukuwahi toka tu mahali ambapo upo tu ati ukaenda vile. Mungu aliweza kukua pale. Kuna mtu alikushikilia mkono, kuna mtu alikuonyesha njia ya kuweza kutafuta. So kama Mungu ameweza kukubariki, this is the correct moment. Let's support her, let's stand with her. Nataka mamu tupe nambari yako ya simu, majina kamili ambayo tutapata kule nambari ya simu, alafu tuone chenye Wakenya mwenye atakushikilia mtoto kwenda shule, well and good, mwenye atakusaidia medication, well and good, mwenye atakusaidia kazi, well and good, and make sure that you are updating us tuweze kujua tu update wakati utapata kupeleka usi, hebu tuambie, tuweke picha pale, tu update watu, tuseme kwamba tumeanza matibabu. Ukipona pia turudi hapa tuweze kupeana ushuhuda, sawa sawa.
Ndio.
Peana nambari ya simu.
Okay, namba yangu ya simu ni 0798 765 522. 0798 765 522.
Majina?
Majina ni Grace Wanjiru Wanjiru.
Grace Wanjiru Wanjiru. Alright. Watu wangu, hiyo ndio stori yake Grace akiweza kunarrate tu yale mazito ambayo aliweza kupitia ndani kwa takriban miaka 10, ambaye anasema kwamba amekuwa kwa street akitafutia watoto wake. Jamani, unapoisikia stori yake usimhukumu, manake kesho inaweza kuwa ni mwingine, leo inaweza kuwa ni yeye. Na anasema asanti sana watu wangu, kila wakati huwa tuna support hawa wanadada na inakuwa nzuri, tunaweza kuona kila mwaka tumeweza kutransform maisha mengi, watu wameanza kubadilisha maisha. Asanteni sana kwa wale wote ambao mnajituma sana kuweza kushikilia wanadada. Diaspora team, I salute you people, mnafanya jamani mambo makuu kwenye hizi stori zangu manze. Mazee na wasalute sana Kenyan team na wasalute tena sana East African team na wasalute sana African team na wasalute sana na wase wangu wote, nikisema diaspora ni hapo tu tunavuka maji tunaenda zaidi tena sana. Asanteni sana kwa kuweza kusikiza stori yake kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Leo hii ameweza kutupea nambari yake ya simu, unaweza mchat umpigie simu na bila shaka tuweze kusupport kusimama naye. Next time nikirudi nitakuwa nikiwapea testimony yake kama tumembadilishia maisha yake. Asanteni sana wale wote ambao mmeanza na sisi katikati na hadi tamati. Si mwingine bali ni Titus Lusega nikikwambia all the way from Kayole. Make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, alafu pale chini unaweka notification bell on. Tukutane kwenye next episode. Kwa heri.